Ni kupromote wanaume. Hey, kwanza wamepatana na attention seeker. Local pirate is attention seeker, anapenda attention kama hizi, anapenda vita kama hizi, kwa sababu tukipigana vita kama hizi, who is benefiting hapa? Mwenye ana followers. Local pirate ndio ana followers. Local pirate ndio ana benefit kutoka kwa hizi vita, kwa sababu sasa anapata visibility, mnamfollow, anaonekana, yeye ndiye anafurahia, anatumia coin. Coin ameacha mtoto wake mwenye achanyonya even for 2 months. Mtoto alizaliwa, Cohen ako kwa mipira anarukisha kinembe yenye inanuka imeosa ijahil. Ametoka huko anaenda vacations, mtoto ameacha wapi? Takataka yenye inaniambia eti mtoto si wangu, mtoto wangu ameacha wapi? Hii takataka yenye inaniambia mtoto si wangu, mtoto ako wapi? Hata anajua mahali mtoto ako, anakula nini, anafanya nini? Ni malaya, si afanye malaya yake, achane na mimi. Kwa sababu mimi if I take legal action, nichukue huyo mtoto kutoka kwake, atalia quick. Mimi si kama yeye. Mimi I'm waiting for the right time. I will attack. Sasa takataka yenye imeacha mtoto wake imechilipia ticket kutoka Nairobi imeenda kudinywa na shoga, mtu mwenye hawezi mdinya, eh? Ameacha mtoto wake Nairobi akinyonya maziwa ya ng'ombe, amechukua kinembe yenye ijapona, kitovu yenye ijapona, kinembe yenye inanuka, ameenda kuchilipia ticket, ameenda kudinywa, ameacha mtoto wake. You don't even care about your kid, then you want to believe that whoever you are somebody who knows anything. Hakuna biashara hii town umefungua, hata biashara ya kuuza suruali. Hauna kazi. Watu wenye wanakupea kazi ni phone store. Phone store tunajua bwana ya phone store na bibi ya phone store ni malaya. Bibi yake anadinyana na wanaume akina nani na bwanaka anadinyana na nyinyi nyote, anawadinya akina Rejo Tuma nyote na akina Pansi. Anawadinya. Hiyo ndio biashara because there is nobody who has a phone store mwenye ako na akili anayeandika malaya. Kazi yake ni kuandika malaya. Kwa shop yake ni malaya tu ameandika. Nobody mwenye ako na brains na akili anaweza andika malaya kwa shop yake. Ni venye tu mnampea mkuma na bibi yake anapeana kuma huko kwingine, wanaume wanadinya bibi yake na yeye anadinya nyinyi. Hiyo ndio business yenye mko nayo peke yake. Ingine ni ya kuuza mchele.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Kaa na mtu kwa nyumba na mbwa yeye.
Girls no kekesha, Clap it to her.
Nilimlipia ndege arudi akakwame huko US, asikuje kunikwamia kwangu. Kazi ni kunitolea vidonda damu, na hizo vidonda zimebeba nini? Peter Mogire umbwa hii.
Nasikia ulikuwa unapaka GV kweli.
Gai, mi nakwambia huyu jamaa mi ndo nilikuwa namulisha. Mi ndo nilimulisha.
Alafu sasa
Ana huyu mtu alikujaga aje kwa maisha yako haki?
No, ngoja, kuna mkisi aliniambia ati alikuwa na ati Samir anakuwa na
Ana
Hata ndio nilikuwa nashangaa.
ya kichwa. Kuna arthritis ya kichwa guys.
haki mtu angekuwa anarudisha time nyuma huyu inge najua ungerudisha nyuma.
Muli hatujakusikia vizuri. Ati alikwambia Samira ako na nini?
Nakwambia nani Menes, wacha hata kumrudisha. Ningekuwa nipatane na yeye saa hii. Nagonga hizo vidonda anaanza kuninia anaenda na anatumwa 600 feet kama babake.
Oh.
Lakini unajua huyu wacha huyu unajua babake alikufa kihara. Sasa huyu tutafanya nini?
Kai babake alihara. Babake alihara hadi wanakijiji wanashangaa. Alikufa hata akihara.
Yep.
Huko ni kwa rwara gwo.
Alikufa hata akihara.
Yeah, baba wao.
I think ako na nini ya kichwa.
Oh. Na no, ni nani alikuwa anakuambia, ni nani alikuwa anakuuliza uri na chipesa?
Yeah, baba wao alikufa
Ni nani?
Acha nikwambie, mimi Muli, mimi I would never date a broke man.
Niambie. Yeah.
Mimi niliona nimekwama, niliona huyu jamaa amekwama kwa nyumba yangu, itaendelea kumulisha for like 2 days. Nikamtuma US.
Ukaogopa.
Nikaogopa. Unadhani kwa nini nilimrudisha kinini US?
Kama matoke.
I think anaona venye mamake ni mchawi. I think unakumbuka unaona wakati niliambiwa niende kwao, I think alichukua picha yangu tukiwa tukiongea, akatumia mamake, ni mamake akaniroga. Juu ule si Hannah Benta, mimi nilikuwa nimerogwa.
Yeah.
Mimi pale nao nilikuwa nimerogwa. Alipatia mamake hiyo picha. Enda ukaoshe mamako, acha kunuka mkojo kisi mzima.
Mtu umelaniwa usiongea kama umefungua macho.
Gasia wewe.
Takataka hii.
Unaonanga ni kama ni na kunyamazianga ni kama nakuogopa.
Kanyaga na niko hapa.
Anakwanga mjinga sana, dhani kama namuogopa. Sasa nimesikia amenitusia mzazi nikajua na kujia mamake. Sikuwa niseme mamake ananuka mkojo, nilikuwa ni nyamazi. Lakini penye imefika ilibidi niseme mamake ananuka mkojo. Nimechoka kuficha pia mimi. Na ndio maana nikapost hiyo post kusema ananuka, cause that's the truth. Ananuka mkojo.
Na
Babake alikuwa nani anajua kikakatema? Babake alikuwa na hara gatema.
Nasikia mkojo wa mtu mzima inanukaga vibaya.
Guy hivi. Unadhani kwa nini? Unadhani kwa nini alikuwa anakuja kuniosha na maji baridi nikamwambia kuwa ameleta moto? Ni hiyo harufu ilikuwa imepotea potea.
Mamake alikuwa anataka uoge na maji baridi.
Alikuja kuniosha na maji baridi nikamwambia mimi sijazoea kuoga na maji baridi. Nilikuwa nataka ile harufu ilikuwa imetoka toka kidogo. Sasa alikuja kusimama mbele yangu mkojo ikanigonga kichwa fua. Karibu ni faint.
Sasa wewe ulienda Kisii kufanya nini hata wewe?
Kai, huko ndo nilikuwa nimerogewa. Na nilikuwa nimeambiwa hiyo familia ni ya wachawi. Sikuwa nasikia.
Yeah, mtu alini DM hapa akaniambia unajua unacheza na mama Samir, unatukana Samir. Samir ataambia mamake akuroge. Imagine mtu alini DM hivyo.
Eh, ni mamake ni mchawi, mnafuata huyo unafaa kuogopa.
Nikamuuliza unajua mamake, akaniambia najua mamake ni mchawi mkubwa Kisii.
Mkubwa, mkubwa hii Kisii. Mkubwa.
Na hii story si ati najitungia by the way.
Mkubwa.
Unajua mnafikiria najitungia muli. Hii ni story ya ukweli. Mtu alini reach out. Hiyo siku tukichazana Samira akaniambia wachana na huu boy, mamake atakuroga. Imagine aliniambia hivyo.
Mimi ule mjamaa anakujanga hapa ati kunitusi 24. Mwambie tu akose 2 days. Akose 2 days kuniongelelea. Mniambie kama hamtamsahau. Ule atasahaulika. Mtamsahau hata mtakuwa mnashangaa aliendanga wapi huyu captain wa vidonda. Hiyo ndio jina nimembandika leo. Captain wa vidonda. Hakuna jina ingine nitamuita hii
Kwa hivyo
Bravo, bravo Karada, bravo kwa wewe si
TikTok.
Menes.
moderator hapo, acha nitoa akina Magda moderator.
Unasema sina nguvu za kiume mimi.
Kumbe wewe si moderator huku.
Yeah.
Menes.
Eh,
Hebu leta nguvu, leta nguvu tuangalie hii mambo.
Kwa hivyo ni ile story ulikuwa ni ile story ulikuwa unaniambia,
Samiri ni umbwa ghasia yeye.
Eh,
ni ile story ulikuwa unaniambia kuna mama fulani wa Kisii alikuwa aliroga miwani za majirani.
Si ni huyo mamake.
Kuna wangu.
si ni mama nani,
Aliroga
Mamake
mama Samir.
miwani za
anapeangwa 200 ya sukari anaroga watu Kisii.
Nene sarakisha.
Ngoja na kuweka moderator.
ati miwa za nini? Miwa za jirani zikakauka zote. Sikuwa najua
Ni mama
Yaani huyu huko
unamaanisha huyo.
Samir, kwani unafikiria ni nani?
gai. Hadi unaona walikuwa ameenda kutembelea sister yake.
Oh, nilikuwa sijui.
Sister yake unaona venye sister yake alikuwa na unaona venye tumaji tunapitanga hapo kwa mto kanaletea maji.
Eh.
Mamake aliangalia hiyo mto ikakauka. Sasa hii sister yake ananunua maji huko Kisii town mtungi mbao. Huyo ni mchawi mkubwa Kisii.
Babe, ati mamake aliangalia mto ikakauka.
Huyo ni mtu hata wa kuogopewa hii TikTok. Ghasia yeye. Yeye anakuja kuniambia hii TikTok.
Watu wawili wamefuatana na accent. Gilo anakaa kama mkebe. Unakumbuka zile mafuta za nini? Magda, zile mafuta za Kimbo.
Kimbo.
Gilo anakaa hivyo.
I know.
Amejibleach hadi ameisha takataka, anakuja hapa.
Eh, anakaa ile hapo apple.
Imagine unaacha madada zako. Aki niliona madada zake, Kiki alinionyesha.
What the fuck?
Kiki ako na very beautiful like family. Huyu dem ameng'ang'ana na hii huyo dem ameng'ang'ana na hii dwanzi ati ndo akuje US.
Like at the end of the day, nani huu acha familia yake unaendea mjinga kama huyo?
US unaweza jaza huko malottery ukuje US kama Muli. Muli amekuja US 50 years na hakuna kitu ako nayo. Unaweza kuja US.
Ule amekataa kuheal. Move on.
Sasa umeng'ang'ana na huyu mwanaume huyu dwanzi anafanya Dollar Tree.
Move on.
Atakusaidia na nini?
So
Mwenye nimekwambia
Uliza.
nilikuja 50 years.
mimi naweza mulisha yeye na bibi yake na nimdinyie bibi na bibi atulie.
Ngoja ngoja ngoja. Break time. Ngoja ngoja. Commercial break. So mimi nilikuja 50 years na lottery na sina kitu.
Sijasema hivyo bro, relax.
Ule nayo haezi heal.
Umesema? Umesema?
Nimepeana example ulikuja US pia na lottery.
Okay, wacha nikusamee. Anapenda kanyaga vile ulikuwa unataka kanyaga. Huyu nitakanyaga baadaye kwake.
Ati amesema kona kile hajaiona mamangu.
Ngoja
Mimi hata heri mimi niliona babake akihara akifungua nini juala.
tamkanyaga tu baadaye.
Mimi niliona babake akihara akifungua juala.
Unajua unanikanyaga, lazima hata mimi nikuguze kidogo.
Huyo kapteni wa vidonda mamangu amemuonea TikTok, hajaimuona, hajaienda mahali na yeye, ati kuniambia uko na kinembe yake, that's a fake lie.
Wewe ndio ulileta hii beef.
Wewe mwenyewe niliona babako akifungua juala.
Hiyo ni wanted. Hiyo ni wanted.
Babako alikuwa na hara kwa karatasi juu alishindwa kununua Pampers. Ghasia hii.
Hiyo ni wanted.
Alikuwa na hara kwa juala, alikufa hata akihara.
Hiyo ni wanted. Msongeni.
Amesema anaanika kuma ingine yako na mimi naweka ya bibi yake yenye alini screen recordia.
Ah, aje aje ile 5 bob, ile kobole.
Enda anika na mimi niweke ya bibi yako. Tunaenda juu ukiweka ya bibi, naweka ya bibi yako sasa nifuatanisha hadi na zako.
Pia mimi niko na zako, twende nalo.
Samir, shughulika na roommate wako umbwa hii.
Shughulika na huyo roommate wako mnaishi naye. Ukinikujia hivi na ukianika na mimi naanika zote hadi yako.
Huo roommate unajua Samir, unajua kuna maneno amjui hapa. Samir uko na roommate anakudinyaga mkundu.
Yes.
That's why unakujaga kututusi. Tunajua maneno ni ile tumenyamaza.
Umbwa hii.
Shughulika na roommate takataka hii.
Ngasia wewe.
Mkundu unakaa tu hiyo kuma ya mamako umbwa hii.
Kazi ya nini?
Nakwambia mamake ananuka, hata mamake amjua, amshua venye na nini.
Si amwagiwe hapo, amwagiwe
Nakwambia hiyo mkai huo mama ananuka mkonjo.
si amwagiwe spamu hapo kwa hiyo vidonda ama
Samir anakaa, unaona huyo uso ya Samir venye inakaa hivi kama amefunga macho, kuma ya mamake inakaa hivyo.
Simwambie atoe kichwa muone.
Gosh, acha ni mute.
Simwambie aone, mwambieni ageuke muone kichwa.
Basi niongezeni gift nani?
Mimi nilishaiwaambia mimi huyo siye baba mtoto wangu na mtataka nirudie hadi lini? Akijisifu ni yeye, mwambieni afanye DNA.
Hey my love.
Nilimwambia akijisifu yeye ndiye baba mtoto wangu, mumwambie afanye DNA
Na
Ngoja babe.
kama ako na pesa. Ama hiyo DNA yenyewe mtakuja pa live kuchanga.
ala, si tulisema guys, ngoja.
Huo si
Mimi mwenyewe nilisema nikiwa na mimba na nikarudia na
Ngojeni guys. Ngoja.
unafikiria Hannahabenta anaweza zalia Samir hiyo takataka.
nikarudia. Ngasia yeye.
Ngoja. Hapo sasa. Ngoja niwaambie kitu. Nilisemaga huu mtoto ni wa kule kwetu Coast guys, mkakataa.
Mimi kwanza hata kitu ilinibo Menace. Mimi imagine Menace, huyo mjinga ako na kuma yake iko hapo, lakini ako busy hapo akiaddress Sabrina.
Uzalia kitu kama hiyo. DNA.
Burukenge yeye. Kazi hapo ni kushinda akitusi Sabrina.
Lady Monique nataka
Ah.
Ati mtoto wa Sabrina hana mikono na bibi yake ako na muna mimba.
ublock, usimute, block. Aende huko kwa Samir.
Ah, Manes tulia. Tulia Manes tulia. Hapa kuna story ya mwecheche.
Okay.
Kwa hivyo kwa hivyo K wetu si wa hii gosia ng'ombe
Okay.
Hapana, no.
nitekanyaga.
Afanye DNA.
No, si wake. Ai, unafikiria ai.
Unajua kuna wimbo
Afanye DNA. Afanye DNA.
Ana usiambie watu maneno mob na wewe.
afanye DNA. Ndio nasemaje? Igeshara mwana anata we Samiri no kumote. Gino kiki kia mundu.
Aanike guys, aanike na mimi nitoe zake zote hadi za tumbo ikiwa imefungwa juala na pia huyo ya bibi yake akiwa ameni screen recordia.
Kumbe mtoto si wako. Unajua huyu mtoto anakaa vizuri.
Aanike, tutaanikana hii TikTok sisi wote without even kuogopa.
Akai kama igasia.
Sa kwani muli ulikuwa unafikiria mtoto ni wa Samir?
Hii hatuogopi. Aje, aje.
Nini aje sasa?
Ule ni umbwa, ule mwenyewe hata hawezi jilea, atalea nani?
Takataka ya mtu.
Hata huyo nini, huyo kuma kikapu angekuwa mjanja, angekuwa naongea na sister yake, kwa sister yake at least anaweza mlelea mtoto.
Ai.
Kuma kikapu ni gilo kama mjui.
Eh, sister yake at least anaweza mlelea mtoto.
Kiki natukanaka sister yako hadi asubuhi, acha nipigie Kiki asirikasirikie.
Najua sidhani cheki ng'ombe hii.
Unajua Kiki anaweza beba.
Hata kama wenye wanasemanga Kiki ni mbaya, Kiki hata anaweza mlelea mtoto. Hata Bianca anaweza mlelea mtoto. Maumbwe.
Yep.
Kwanza kuna mtu amerequest anasema tunataka picha ya mtoto na Steve hapa. Sasa hiyo ndio baba ya mtoto, tumemaliza maneno.
Ita
Exactly. Huyo ndo
Yep.
wewe Cindy baby ulikuwa umeenda huko kupanda tukicharazo.
baba mtoto wangu. Na kwa Menace, acha nikuambie healing process.
Cindy wewe ni mnafiki mwingine.
Huyu hata hai heal. Huyu hata wai heal.
Hata wai.
Guys, I'm telling you. Huyu ajai kula msichana mtight na msichana mtamu kama mimi, hata hai heal. Na hata hai move on.
Lakini unajua alikupata kama hujaguzaguza kitu.
Exactly. Muulize alikuwa anamalizia nani ndio amwage haraka. Gasia yeye. Hata wai move on na hata hai heal. Hiyo nayo nakwambia ataishi kuniongea 24 hours. Hata wai heal na hata hai move on. Hata kukuanika tena.
Hata wai.
Mnaona mkisha postiwa picha yangu nikiwa naked munitumie nikiona evidence na andika bibi yake yenye aliniskonia bibi yake akinyonga video kama tatu na andika hiyo na andika yake akiwa amefungwa tumbo akiwa amenitolea mboro akiwa na ile nguo ya navy blue na andika ingine hapo niko na nitaandika zake zote.
Ana hebu ana nitumie nianike hapa sasa.
Na, nisikia Menace, if you go low I go underground.
Yeah, hapa hakuna ana hapa hakuna Michelle Obama.
Na ngoja hivi anianike Menace. Na ngoja anianike.
Yep.
Ikianikwa nitumieni. Naanza na bibi yake yenye aliniskrinrekodia bibi yake.
Asante Ana.
Yes.
Safari usikubali kuwa the bigger arm, usikubali.
I am not the bigger person. Sahi I'm stupid stupid. Naanza na bibi yake. Ona venye alini screen record. Aka screen record bibi yake akanitumia. The same thing I will do, nimuanike pia. Kutoka hapo pia unaona venye amekatwa tumbo. Pia hiyo ya tumbo naanika. Pia mi niko na Telegram na nitafungua hata Telegram yangu. Sita watuma mbali, nitafungua yangu.
Yeah.
Nimewaambia hivyo. Na ukinitusia mzazi na kutusia mzazi, ukinitusia mtoto na kutusia mtoto.
Yeah.
Hey, TikTok hakuna kupumzika.
Hakuna.
Kazi mimi ni shida hapa, nimenyamaza, nimenyamaza nionekane kama mimi ni mnyonge. Ghasia yeye. Nakwambia mimi Menace nimechoka.
Gilo, mimi nakutusi kwa sababu huyo duanzi anatusi girlfriend yangu.
Menace, hata nikwambie tusi kila mtu ni sawa. Wewe hujui kama ameninsult mzazi wangu, mzazi wangu alikufanyia nini?
Na mutusi Kiki, I know you are here, I apologize. Natusi sister yako, sister yako ni makende.
Imagine mimi Menace, kama hangetusi mamangu, singekuja kusema,
Na Samir anaka, unaona uso ya Samir, unaona Samir,
Wacha nishikilie hiyo kipao
singesema nini?
wewe mtoka hapa Sonke, wacha nikutoe umbwa hii.
Menes na.
Sikia Menace, mimi kama angenitusia mamangu, sikudanganyi, singekuja kuambia watu ati mamake ananuka mkonjo.
Sonke ndo usikizie huko nyo.
Singekuja kusema babake nani mamake ananuka mkojo, ningenyamazia hiyo kunuka mkonjo. Okay? Kama ameandika nitumieni screenshot nianike saa hii saa hii. Nitumieni evidence. Namba yangu mko nayo kwa bio.
Wewe wacha nikwambie Gilo, mimi nakutusi kwa sababu huyo makende umekaa hapo naye anatusi girlfriend yangu.
Nitumieni. Ameandika sawa, nitumieni evidence nianike bibi yake saa hii saa hii. Akituma, akiandika munitumie evidence, naanika bibi yake saa hii saa hii na yeye pia mwenyewe. Nataka mnitumie evidence.
Unajua
Sitaki kuanza, nataka yeye aanze.
guys, kitu najua ni kwamba don't
Nataka yeye aanze. Mimi I will never start. Mimi simuaniki wa kwanza.
ana kuna mpaka guys, itakuwa mbaya guys.
Ngoja aanze.
Afai mumwambie asianike kwa sababu ana kuna mtu mpaka anahara.
Bado. Raf, acha nikwambie Raf, siwezi tumia mtu na hakuna kitu nitafanya, na ngoja
Kuna mtu anahara.
Babake si ndo, baba Samir ndo alikuwa na hara.
yeye anike, naanza na ya bibi yake venye alikuwa ananirekodia bibi yake akinyonga, hizo vitu zote niko nayo. Kwanza ni screen record.
Na mwaro
Kutoka hapo na post yeye mwenyewe akiwa uchi na hiyo tumbo imefungwa juala.
Ana, hebu nitumie hiyo picha ya baba Samir niweke green screen.
na ya mwaro
Kila kitu. Menes, acha nikwambie, Menes sahi
na mwaro ni ya nani?
Nitumie hiyo picha niweke green screen watu waone babake. Wacha niweke.
sijui kama niko na picha ya babake akiwa amekufa. Sina akiwa amekufa, niko tu na akiwa uhai.
Eka hiyo akiwa wai niweke green screen.
Na niko hapo pia.
Ndakutoa, eka. Samir, tutaenda na wewe head to head every fucking day. Usiwe choka kunitaja.
Nimekwambia Menes, sahi aone venye tarafa anasema nitumie mtu. Hakuna mtu natumia hiyo nude. Na ngoja anianike. Si niko nazo. Na ngoja anianike na anika pia.
Samir, babako by the way alienda hell. Mungu alimcall.
Hakuna kitu nitafanya wa kwanza, na ngoja aanze venye amesema. Sema yeye ndo amesema anaanza.
Babako Samir,
Aanze na mimi ndio nifuate.
Samir, babako alisema we utahara binguni sana, enda huko hell.
Na ulishindwa hata kununulia babako Pampers. Mbwa hii.
Mungu alikataa babako, babako was rejected.
Hana usieke, sieki wa kwanza. Nimewambia mungoje venye anasema ataanika hadi mamangu nini nini nini, munitumie.
Wacha niwaambie, baba Samir alienda hell because Mungu alisema we
Hana hajaandika. Ni anasema hajaandika, sijaandika mimi.
wacha nikwambie Ana, let me tell you.
Akianika naanza na bibi yake.
Ana, listen. Baba Samir alienda hell. Mungu alisema we unahara sana.
Ah, huyo alienda hell direct. Ule mzee naye alikuwa anaombaomba sana.
Wacha uende hell. Uware huko hell.
Ule mzee naye alikuwa anaombaomba sana, hata huwezi pumua, kila saa ni simu nitumie nitumie nitumie.
Utajoiniwa na muli huko hell.
Guy,
Yeah.
Na huyo acha nikwambie, ule jamaa anafanya Walmart.
ana nasikia ana
Unajua hawezi kuja Kenya twice, ni once pekee per year.
Mm-mm.
Anakujanga tu December.
Si Walmart ana, ni Dollar Tree.
Kama si December hawezi kuja tena.
Ana inaitwa Dollar Tree, si Walmart.
Mimi nakwambia saa hii tukiangalia bank, mimi niko na pesa nyingi kushinda huyo captain wa vidonda. Mimi niko na pesa nyingi kushinda huyo captain wa vidonda.
Menace.
Mimi nazamulisha yeye na huyo bibi yake. Imagine.
Yep.
Hatuachi mkufi, tunaendea kila mtu.
Ati Dollar Tree anaonyesha watoto penye balloon ziko.
Yeye ndo anaendaga Walmart kufanya balloons, Dollar Tree.
Tunaendea kila mtu hii TikTok.
Atienda anaonyesha anaongea watoto balloon za kichwa.
Mchagua jembe hapa si mkulima, unapigana vita na kila kitu yenye uko nayo. Hannahbenta stop. I will not stop. The moment that captain wa vidonda alianza kunitusia mamangu, pia mimi ndo nilikuja nikafunguka.
Mungemwambia stop. Mtoto anasema ana stop, hebu gongeni block.
Menace.
Aki ndatoa moderators wote.
Gonga block Menace, acha nikwambie, huyu jamaa kama angenitusia mamangu, singesema mamake ananuka mkojo.
Ndawatoa moderators nyinyi wote.
Si nilikuwa nimenyamazia hiyo time yote mamake ananuka mkojo.
Ah, si useme kila kitu mamake ananuka hadi mkundu. Muli flash.
Mimi sikuwa nimesema, nilikuwa nimenyamazia. Sasa ndio amenikujia umbwa hii. Ghasia yeye.
Takataka.
Mi nimekwama pale, anaambiwa kabla aseme mtoto wangu, mtoto wangu, kwanza kafanye DNA. Nimekwama hapo.
Na yeye mwenyewe hata hajui kupanguza hata mkundu, alikuwa anakuja na mavi imekwama.
Menes, hebu tupee powers hapo.
Yeah, wacha niwape powers.
Mtu hata hana adabu, unatusia
Kwa sababu hapa watu
We, Siraj,
Sabrina mtoto hata una adabu.
nonsensical.
Saa hii nani Mende,
Apostle sema.
mi nimekwama nasikia ati pamba za mtoto zilikuwa zinapotea zinatumika na adult.
saa hii mamake anatombwa na watu wana kijiji. Mamake saa hii anadinywa na watu wana kijiji, anaroga watu.
Yaani ana umesema alikuanga na mavi kwa suruari.
Akiukidinywa Samira alikuwa na mavi ilikuwa imekwama. Diana Rose alisema, mlidhani ni uongo.
Magda, ati pamba za mtoto zilikuwa zinapotea, kumbe ni adult anatumia.
Diana Rose alisema alikuwa amekwama, mavi ilikuwa imekwama kwa mkundu.
Makende, ufungue live yako, acha.
Kweli amkumbuki Diana Ross alipigia mama yake nyinyi?
Diana Rose alisema.
Diana Rose alisema, kwani mkumbuki Diana Rose akisema?
Khadija, hebu andika kitu nikuone, sikuoni kwa nini?
Mwenye unasema hapa Hana ni brand ambassador, nimeweka hiyo brand ambassador kando, ni address mtu. Si ni hii TikTok nimechoka.
Hapa anacha nikuambie.
Menace, click kwa jina yake alafu kwa profile yake uende kwa ito tu dot tutatu hapo.
Ghasia yeye.
Oh, okay. Ana, usisikize maneno za brand ambassador.
Nimekwambia hapa hata ni mafano wangu ameniambia Hana, huyu mjinga amekuzoea.
Very soon ana utakuwa business woman.
Yeah, very soon.
Saizi brand ambassador hatuuzi kitu hapa, kama wataka kununua uende ukangojee huko.
Hapo mnaona tukiuza viti maubwa.
Eh, mungojee huko nje.
Akigami bia ndakuweka aje na huku ni kwa Menace.
Hebu ngojeni kidogo. Ngojeni kidogo. Kuna ngoja kidogo. Nani alikuwa na mavi?
Mama Samir.
No, Menace ni kama umetoa kwa kila kitu.
Hata Samiri mwenyewe.
Umetoa kwa kila kitu Menace.
Samir alikuwa anachembechembe za Tony.
Muli, hebu fresh mavi ya Mama Samir.
Ah.
Ah, video hiyo amesema ameanika mara ya pili. Nitumieni evidence before nianike cause naanza na bibi yake. Ameanika wapi? Nitumieni evidence. Nitumieni evidence muone sahi naanza na bibi yake na yeye mwenyewe. Tunaenda low. Already mshaniona.
Sote nimalize.
So tunaanza na nani? Ameanika. Akianika bado sawa. Na ngoja evidence. Mko hadi na Instagram yangu. Hajakuanika sawa. Mimi sianiki mtu. I will not start. Na ngoja yeye aanze. Mimi siwezi anika na ngoja aanze wa kwanza. Okay, thank you. Lakini acha nimwambie bila huyo, acha nimwambie one thing. Unaona ule captain wa vidonda, bila mimi hana content. Anakujanga kunitusi 24 hours. Anakujanga kunitusi kila saa ni Hana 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 Hana. Move on. Captain wa vidonda, move on. Captain wa vidonda, move on. Captain wa vidonda, and I repeat, move on. Move on. Nataka aanike, anikeni, anikeni yote hivi, mnitumie tu hivi evidence cause anajua si alisi tulikuwa naye, of course ako nazo. Mimi naweka yake akiwa kila kitu yake yake, na naanza mimi hata naanza na bibi yake. Naanza na bibi yake. Already mimi mlishaniona. Ya bibi yake hata mliona screenshot, mimi nawawekea video. Hapa hakuna kupelekana tienda mfunge, hakuna kufungana. Ukiniserve maji na kuserve maji moto. Ukiniserve uji na kuserve uji moto. Hakuna tukupelekana mbele hapa. No. Hakuna kupelekana mbele hapa. Bibi yake hajakukosea.
Hata ukishikwa tutakutoa Hana, hata ukishikwa tutakutoa.
Huyo ndio naanza na yeye. Mimi mamangu amemkosea wapi? Mamake amenikosea wapi? Mimi mamangu amemkosea wapi? Ah, mamangu amemkosea wapi? Akioneshana kwa kamera, screenshot mko na namba yangu, Gami Bia, endeni mscreenshot munitumie. Naanza na bibi yake venye alikuwa na alini screen recordia bibi yake kinyonga video kama tatu. Video wacha venye mliona screenshot, mimi nawekea video niko nayo. Thank God ni screen record. Samiri mwenyewe pia nitamweka pale pale muone kila kitu yake.
Kwani ana tabia gani hiyo mbaya? Ana record bibi yake anakutumia wewe, anakuonyesha screen recording.
Ya Gilo wakati walikuwa na misunderstanding. Hadi chat, hadi akiniambia sijui nini, ati amechoka, ati sijui anafanyia nini. Wa haya nijaribu huyu. Na ngoja mnitumie evidence. Kina Gami Bia, endeni huko na pseudo account, msiende na main zenyu. Jesse najua mna watch, msiende na main, endeni na pseudo mnitumie kwa personal number. If you go low, mimi naenda underground.
So mtu alikuwa na raji.
Acheni niwaambie, Menace, acha nikwambie kitu moja. Mimi siwezi anika Samiri wa kwanza. Lakini guys, I'm telling you, akianza naanza na screen recording ya bibi yake akiwa kwa face na mimi nikiwa kwa video kwa face. Nika screen record kila kitu bibi yake wakinyonga na bibi yake 3 times. Niko na hiyo screen recording. Another thing na yake pia. So akieka muniite muniamshe hata kama ni saa 6. Please wake me up. Kwanza nafungua Telegram yangu. Yes. Si ile ingine aliniandika nikamnyamazia. Si aliniandika nikamnyamazia, si kumwanikanga. Si alinianika, mimi nilimwanika, si alinianika. Si mliona? Mimi sitaki hizo ma viewers. Mimi nataka video ndio niweke full episode. Mimi nataka kuweka full episode na naanza na bibi yake. Naanza na bibi yake, hiyo bibi, huyo bibi yake hizo alinirekodia wakinyonga tatu. Hizo tatu alafu na yeye. Wote naweka hiyo Telegram. Anything else before nilale? Mika, siachani na Gilo. If you come for me, ona venye anatusingi Steve Nai. Steve Nai alimfanyia nini? If you come for my man, I'll come for whoever you are dating. I'll come even kwa babako mwenye ako 6 under feet.
6 under feet. Takuja babako mwenye ako 6 under feet, mamako mwenye ananuka mkojo, everybody hadi sister yako wote, nitawakujia wote. Umbwa hii. Uko hapo una address watu. Unadhani mimi nitakunyamazia? Guys, nimemaliza. In case kuendelee kitu ingine, any update, matusi mpya ikitokea muniite. In case kutoke matusi mpya. Sawa? In case kutoke matusi mpya. In case kutoke hana stop, I will not stop. Wakinitusia leo wanitusie bradhangu, naamka pia natusia bradhake. Wakiamka leo wanitusie sistangu, natusi sistake. Wakiamka nitusie Steve na kujia huyo Gilo. Double standards hapa online. Wakitusi Steve na kujia Gilo. Akinitusi mi peke yangu namuendea peke yake. Mi ndamuendea peke yake. Anyway guys, in case kukuanikwe kitu ingine muniite. Nimemaliza. Anything else?
Sawa, no.
Anything else? Nimemaliza. In case mko na namba yangu, magengeng wangu wote hapa mko na namba zangu zote. Hata mnaweza ni text. Niko hadi na pseudo inaitwa Gummy Bear. That's my pseudo account. Unaweza ni text huko ukinikosa kwa main, okay? Sawa. In case of anything kuanikwe, mniamshe saa hata kama ni saa 6 nitawaekea na nitaanza na huyo bibi yake alafu nifuatanishe na yeye na babake ya kihara. Gilo pia nakutusi, ndio maana pia nimemtusi. Hana nimeblokiwa. Woi, pole, usijali. Uzuri mimi itakuwa kuaniko yangu ya kwanza. Ule ya bibi yake at least mliona screenshot. Sasa hii mtaona video. Nili screen record video. Aya, mnapiga shots Magda ama mnafanya? Aki huku ni 4:19 am. Hebu acheni nikalale.
Ah?
Ako na picha ya mtoto, waeke saa hii. Mwambieni aeke.
Kama kuna kitu yenye umesahau niambie, tuchape shot useme haraka haraka. Kanyaga simu.
Mlikuwa mnapiga shots ama?
Kama kuna kitu umesahau sema tuchape shot.
Eh? Mnapiga shots?
Eh, tutachapa chapa. Kanyaga simu.
Magda unapiga shots?
No, mimi nakunywa drink nimemake hapa.
Umetengeneza drink?
Mm.
Mimi na mimi nimetulia tu hapa, ndio nilikuwa nakula. Wacha waeke mtoi, wacha wamweke na wamuongee. Wakitusi Baby K, muniite pia nikujie watoto wao. Hapa hakuna kitu kama karma.
No,
Karma ni nini sasa? V, what are you saying? Mimi nilianikangwa kitambo, itakuwa mara ya kwanza, itakuwa sin tu. Mimi nilishaanikwa, si ati ni mara ya kwanza mtaniona. Ndio maana siogopi saa hii, I have nothing to lose at the end of the day. Si mlishaekewa? So mimi nitaweka screenshot. Nimemutiwa. Hiyo ni team Hana wanatumiwa na mutiwa of course. Wengine hawezi nimutiwa. Hebu tupigeni shots before niende nilale. Aki maoko ni unajua huku ni saa 9.
Yeah, akikuchocha.
Ule captain wa vidonda siku yenye ata move on, bibi yake nayo atafurahia. Ule hawezi move on. Ule naye hawezi move on.
Cheers.
Magda, nini unakunywa? Inakaa perfume.
Asini ka nini? Ka flask ka.
Kiki, nakwambia hivi.
Ati mimi nikanyonga na Samiri one month ago. Mimi ninyonge na mwenda wazimu na chokora.
Kiki, your brother-in-law, Kiki, let me tell you something. Your brother-in-law,
Kia watolea evidence here one month ago. Si on editisheni evidence. Go and ask for evidence. Endeni mumchokore kichwa ndio afanye hivyo na mimi nifanye hivyo. Endeni mumchokore kichwa, endeni muitishe evidence.
Magda, hii jina ya karma ndazeka aje kwa freezer? Watu wakisema karma ionekane.
Achana nayo, mimi naweza kuwekea. Endeni muombe evidence.
Oh, kui nini? Kui.
Go and ask for evidence ya hiyo call logs tukiongea na yeye. Mwambieni aoneshane detail ya mwisho alinipigia. Call log, endeni muoneshane call log.
Muli flash choo. Muli, kazi yako ni kuflash hiyo choo.
Hiyo anasema one month. Endeni muoneshane call.
Ikiendelea. Wacha nikwambie Kiki, huyo your brother-in-law anatusi my girlfriend, so I'm gonna come for your sister. I know me and you, we are cool, we are like good friends, but ana bahati.
Kenyambi akuja kukukata makende. Akaniambia ni ukweli. Kama wewe ni Mkisii unajua ni ukweli. Akaniambia unaingia, umeingia wapi hapa? Si uchukua hata wengine 10, uachane na huyu Kenyambi huyu.
Alafu anakuja kujifanya hataki kuoza na mamangu aliniambia wewe kuna sura mbaya, akasema afadhali Sabrina.
Alafu unaona ile time babe yenye ulikuwa unasema co-parent.
Hiyo co-parent ilikuwa co-parent gani?
Niliambia madhe.
Anataka nimnyongeshe.
Madhe akaniambia usitake hiyo matakataka.
Kwa mkono, we will call the police.
Kwani hapa nakaa wakinitukana naenda kutolea bwana yangu stress na mvimbia siku mzima, ananiuliza mbona umenivimbia, na hata ajui, ananiambia najua ni mambo na TikTok.
We will call the police. Idiot.
Nitaongea, siendi kuvimba nyuma ya tent.
Tutaongea na hakuna mtu mwenye atatusimamisha kuongea. We will talk and we will say our stories. Si wameanza wao, wanatusi mamangu, mamangu ni mchawi ati aliua mbuzi za kana Geoffrey. Eh? Na mamake yeye ni malaya ameogopewa kijiji mzima. Mamake ni malaya ameoa wasee wa wenyewe. Kila mwanamume mwenye anakuja kwake anakufa, anakufa, anakufa. Wanaume huko Gatundu wenye wamekufa kwa sababu ameenda kwa kuma ya mama ya hiyo takataka ni wangapi? Wanaenda kudinya mamake, wanakufa, wanapotea. Mamake is a bad omen. Ukiingia hivi Gatundu South, uulizie kwa kina Cohen, wakwambia, wanakwambia hapo usikaribie, wanakwambia usikaribie huko, huko ni bad omen.
Akinama ni gilo, wakikunya ni gilo, wakihara ni gilo, wakipanua mkundu, wakidinywa ni gilo, wanamona na jina ya gilo.
Bad omen. Wanakwambia huko is bad omen. Ha?
Acha kumona na jina yangu madamu, tafuta mwingine umone na jina yake, si yangu.
Haya. Bad omen. Bad omen. Sasa hao ndio watu wanakuja kutuambia, wanatuambia, what are you telling us? Who as who? For who? For what? Tuliza kinembe takataka ya municipal. Nenda udinywe huko na endelea kudinywa takataka. Koeni msee. Hey. Umefanya umalaya left right and center utosheki. Mamaka alifanya umalaya amekuachia. Ni kama mlikuwa mnakimbia relays. Mnakopeshana kijiti. Huyu afikishe huku, fikishe huku. Mamako peke yake umemtia aibu. Kwa kijiji anatusiwa left right and center. Kazi yako ukienda kwa village, uende kwa sister ya mamako mahali ameolewa kwa sababu wako na doo, kwa sababu aliolewa na mwanaume mwenye ako na akili, wako na pesa, ndio ende huko unasema,
Mi aniache, mi sina shida, ninyamazie wewe msichana, tunyamaziane kwa sababu mimi sinanga mambo na wewe.
this is my second mom. This is my second mom. Look, look. Unakuja hapa una host kuzo zako, una host kuzo zako, huyo mwanaume mwenye huyo kijana mwenye unaona kwa nyumba yako.
Ukidinywa ni gilo.
Huyo ni kuzo wake.
Gilo, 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 gilo.
Lakini hawezi host, hawezi host brother yake.
Ah, mbona jina ya mtu mwingine?
Hawezi host brother yake.
Dada.
Lakini anaweza host kuzo wake ndio aonekane yeye ni tajiri ama anatoka kwa familia mzuri, kwa sababu she's also ashamed of his own brothers.
Ah.
Ako ashamed na brother yake, na ako na brother mmoja anaitwa Brayo, very nice kid. Na mimi siwezi kuja hapa kumdhalilisha niseme eti alikuwa ananiomba do. Very nice kid. Very nice kid. Mwenye ako very mature na anajua mambo yake. Sasa hiyo takataka inaogopa, analeta akina nani hapa? Anawaletea akina huyo nani anaitwa nani hizo takataka zingine. Anawaletea hao matakataka zingine ndio anawaonyesha. Hawezi kuonyesha real brother because ako ashamed. He's ashamed of his own little brother. Awaletea akina Brayo. Awaletea akina Brayo, awaletea hiyo takataka nyingine inaitwa aje hiyo, huyo demu maraya huyo mwingine mwenye alinitusi siku nyingine. Awaletea huyo demu mwingine. Hao ndio anawaonyesha, alafu akienda home ushago, achai waonyesha mahali mamaka anakaa. Anamalizianga kwa wapi? Kwa sister ya madhake. Anaenda huko anawaonyesha nyumba ya mabati hivi imejengwa na matofori, anawaonyesha huko. Akifika kwao anaingia kwao kama mchawi. Mimi kwao alikuwa amenificha for months and months, ndio nikamwambia lazima nione hiyo nyumba. Alikuwa anaingia, tunaingia kwa, anakaa kwa gari, ananiongelesha kwa gari eti hakuna stima, eti hakuna network kwa nyumba. Kumbe ni kwa sababu kitanda yenye nilikuwa nimedonate kwa mamake, kitanda ilisha nyumba mzima. Ukiingia kwa nyumba unaingia kwa bedroom at the same time. Nyumba iko sasa. Wakati Nancy alienda huko, Nancy ndiye alinipigia picha akaniambia, haki mnatupea watu hapa pressure huko TikTok. Sijui mmenunua fridge ya 450,000, sijui mmefanya nini, na mamaka anaishi kwa nyumba ya kuku. Si muuze hata hiyo fridge mnunulie mama. Nancy, unaniambia nini? Nancy unaniambia nini? Eti anaishi kwa nyumba ya kuku. Nilikaa huko for 2 minutes nikachemuka karibu ni faint. Na muuliza Nancy, unasema ukweli ama Nancy na wewe unataka kuwalipia co-wife? Na muuliza Nancy, nionyeshe vizuri. Sasa ndio hii nyumba ya kuku wameweka mikeka ndio inazuia choto isiingie ndani. Wameweka mikeka. Nikamwambia Nancy, hiyo kitanda ya 30,000 tumenunua imeenda. Hiyo kitanda imeingia kwa nyumba mzima sasa nguo hakuna, wameweka nguo kwa magunia. Ha! Nikamwambia Cohen, tutafanya hii mambo mpaka lini?
Cohen akasema haki ni ukweli, nilikuwa nashinda kukuambia, sikuwa nataka usikie vibaya, unichukulie uone pengine mimi natoka kwa familia mbaya, mamangu ni hivyo, acha olewa, alijilipia mahari ya kwanza, kuna mahari ya pili yenye imekosa, ukinisaidia umlipie mahari ya pili na mimi nikiolewa ulipe mahari sijui ya pili. Nikamwambia nitakusaidia. Sasa ikakuwa mambo ni mingi, tukakosananga. Wakati sasa tumerudiana tena mara ya pili, tena ikakuwa tena watu sasa ile mambo nilikuwa nimemzina ndio watu wanataka kutumia. Nikamwambia, nikamtumia do, nikamwambia chenga ukuta. Ndio akachenga ukuta. Sasa penye alichenga ukuta, hiyo ndio imemtolea aibu. Sasa amekuwa settled, hataki sasa kuchengea mama yake nyumba kwa sababu anajua mwezi ona ndani. Anajua mwezi ndo anandi. Sasa hii imemfanya amekuwa na kichwa kubwa, sasa hawezi chenga nyumba. Hataki kuchenga nyumba anymore kwa sababu anajua hamwezi kuona ndani, kwa sababu tulichenga ukuta mkubwa. Hamwezi enda mpige picha mkuje kumwanika. Lakini watu wa Gatundu wanajua vizuri. Watu wa Gatundu kwao wanajua vizuri. Uongo, uongo, ende huko kwao uangalie. Si uende uangalie. Sasa unasema uongo na hujaienda Gatundu. Si uende huko uangalie, utupigie picha utuonyeshe. Eh? Idiota. Moderators, block those idiots. Eh? Watu wenye wanatoka kwao wanajua. Achana na hizi matakataka zenye zimekuja hapa. They know the truth. Me, I would never lie. Why would I come to lie about the Cohen? Nikuja nidanganya juu ya Cohen juu ya nini? I will never lie about Cohen. There is nothing I can lie about Cohen. Cohen nimemdinya, nimemfanyia kila kitu, nimemdharau, nimemtusi, but she still comes to me. Hata sasa nikimtusi, nimtusi, nimwambie bado namtaka, kesho anaweza jileta hapa. She's a stupid idiot who does not learn. She doesn't learn from her past mistakes. Akona kichwa ngumu. Ni gorilla. Akona kichwa ngumu na sura mbaya at the same time. Hawezi learn. If she was learning something angekuwa amelearn. She's doing the same mistakes alifanya na mimi, ndiye anafanya na huyo takataka wake mwingine mwenye ako naye. If she was somebody who learns from her past mistakes, she could have already learned. She does not learn. She could have already learned that you don't fight with captain because you will lose. Nobody wins with the captain. She does not learn. She thinks sasa yeye, unajua sasa kwa siku hizi anaongeanga kama mwanaume kwa hiyo nyumba. Yeah, kanaongeanga na sauti kama mwanaume. Unaweza fikiria yeye ni mwanaume. If she really learns, angejua don't fight with the captain because there's nothing you will gain. Huyu ni mtu amekudinya, amekusalisha mtoto mwenye umeacha akiteseka Nairobi, sasa huko hapo unadinywa na kidonda yenye haijapona. Eh? Huyu ni mtu mwenye sasa Peter mnaniita Peter Peter. You can call Peter mpaka mchieke vidole kwa mkundu munukisie. It does not mean anything. Mimi ni captain na naitwa Captain Samir. There is nobody who can change that. Eh? Everybody knows mimi ni captain na mimi ni Captain Samir. Mpaka mamangu anajua hivyo. Sasa Cohen ni nani yeye anafikiria anaweza nijua kuliko venye mamangu ananijua? Eh? Captain sasa yasa nini? Hizo ni ujinga, hizo tulisikia kitambo kutoka kwa hiyo takataka. Huyo mwenye anamwambia huyo ni huyo takataka anaitwa huyo Dwanzi. Huyo mwanamke mwenye anatia vidole kwa mkundu. Mwenye alipata mtoto hapa, unajua huyo takataka anaitwa Steve Nice. Bibi yake alimpata akidinywa mkundu, ndio maana waliachana. Bibi yake ametoka kazi, ameambia Steve Nice aende achukue mtoto kutoka kwa nini? Anakuja anapata Steve Nice amewekwa bend over kwa nyumba. Huyo mama yake, baby mama, hiyo ndio ilifanya wakaachana na yeye. Alipata Steve Nice amewekwa bend over. Akashangaa mwanaume mgani anawekwa bend over. Ndiye akaachana na yeye, akasema mimi sitaki huyo, wakasema wa co-parent. Steve sasa anaona mtoto wake hivi hivi. Hafai kuonana na huyo mtoto for more, kwa sababu bibi yake anasema hataki akue mtoto autism autism. Kuna maiti hapa nakuletea inaitwa HannaHabenta. Umeweka mochari direct. Inanuka already, itakuwa imetoka huko ikiwa imeoza. Akasema sitaki mtu mwenye anaambiwa bend, bend and bend over. Eh? Akasema hataki mtu mwenye anaambiwa bend over, guys. Na hivyo ndio hiyo mambo ilifikia huko. Idiot, ulikuwepo, nilipata video. Mambo hapa ni live live. Si alimchukua video akiwa amepandiwa bend over, niko na video evidence. Eh? Akiambiwa bend over, bend over. Guys, hizi takataka zenye
Acha nikwambie babe. Wanasema mama yako ni mrogi.
Guys,
Kama alijua ni mrogi kutoka kitambo, mbona akazalia mtoto wa mchawi?
Afadhali Mamangu ni mrogi lakini alikataa.
Ama mbona alizalia mtu hana pesa?
Alikataa hiyo takataka. Wacha nikwambie, alikataa hiyo takataka akasema usiniletee takataka. Alisema guys, na mimi wacha nikwambie, akijaribu mamangu, nitaonyeshana mamake hapa na kinembe yake. Kinembe ya mamake nitaleta hapa. Na kama unataka kinembe yake, nitaleta kinembe yake na mamake hapa. Tutoshanishe hivi mbili tuone nani ndio mchawi. Unaanza mimi namaliza.
Unaanza, mimi namaliza. Don't try me, idiot. Do not try me, idiot. Moderators, fanya kazi yenu guys. Sitaki ni watoe nyote moderators. Fanya kazi yenu matakataka hizi. Moderators, do your work. Deal with these idiots. Niweke nani moderator guys? Nani ako hapa niweke moderator? Niweke nani moderator? Because I don't want to read nonsense. I don't want to read any kind of nonsense guys. Mimi ni captain na niko kwa live yangu. I don't want to niweke nani moderator hapa? Team captain mko wapi? Team captain, I need you guys to be here. I don't want to read anything about Peter X. Me, I'm not Peter for nothing. Why would I be Peter for uchafu? Nikuwe Peter for kwa uchafu, niende kukula uchafu. Kwani mimi nimekuwa nguruwe nakula mafi? Niende kukula mafi. Na mkicheza hivi guys, if you dare me, mimi nitaonyeshana kuma hapa. Mimi I don't give a fuck. Nitaonyeshana hiyo kuma yake chafu hapa. Msinijaribu ama nitatumana hapa mtu akuja hapa ajitolee nimtumie hiyo kuma aanike. Nitajitolea hapa nitatuma. I don't give a fuck. Nitatumana hiyo kuma. I have it. Don't try me. Try another person. Nitaonyeshana hapa. Siogopi mtu mimi. Mimi I'm not saying things that are not.
Baby usionyeshane kuma bado ni
Sionyesh, sidanganyi.
mama
Mimi I say true things. Sidanganyi, mimi siko hapa kudanganya watu. Mimi I'm here to say the truth. Na the truth will set me free.
Hata kama baby usionyeshane kuma.
Nitatumia hapa mtu ataonyeshana, nitatumia hata mahali safi ama mtu mwingine aone. Kumba ya machapu. Nitaonyeshana. Mtu ataona hiyo kuma vizuri sana venye nakaa kuma ya machapu. Nitatumia watu wataona. By fire by force. Okay? Kwani ni nini yeye anafikiri anaweza? Na ya mamake pia niko nayo. Mamake ni malaya kama yeye. Nitatumana pia yeye. Eh? Mamangu ni mchawi, mamake ni malaya. Wanauza kuma na yeye. Hana mbele wale mamake kwanza ni mchawi. Kwanza wacha nikwambie, mamake wakati tumeanza kudate ametuambia mimi na yeye, imagine babe. Mtu anakuambia hivi umeanza kudate eti mimi achukue picha yangu. Na tulikuwa mimi na demu mwingine anaitwa Masisi yako Canada. Na demu mwingine anaitwa Diana. Kama mnakumbuka wenye alikuwa anakaa huko Chucha huko. Demu mwingine alikuwa anaitwa Masi na Diana. Eti tukaambiwa sisi tuchukue picha zetu, tupe Cohen na mamake. Wachukue kwa mganga. Mimi nikaambia Cohen, nikaongeanga na Nancy. Nancy akaniambia usichukue picha yako ichukuliwe hapo. Nikaambia Cohen, mimi usichukue picha yangu hapo. Ebu basua picha yangu nikiona. Eti achukue picha zetu. Achukue picha zetu aende kuonyeshana huko kwa mganga. Nikasema mwenye
Samir, nilikuwa kwa simu, watu wananitaga, yani nilikuwa sija focus. What's happening?
Wanasema nini?
Mbona wananitaga hapa chini?
Najua wewe unajua mambo siri zangu mingi. Ndio maana wanakutaka kwa sababu wanajua unajua what I know. Ndio maana wanakutaka. Eti uongo. Uongo si ni mamako ndio muongo. Mamako ndio muongo si mimi. Sasa nikwambie uongo inisaidie na nini? Don't even try it. Uongo nini? Naweza tumia Cindy kama mnataka. Cindy nikutumie.
Ni nini hiyo inatumwa?
Whatever they want me to send. Waulize kwa message. Nitumie Cindy.
Guys, ni nini hiyo?
Kinembe ya ajabu. Wadescribe venye wewe unaiona. Kama ni ukweli mimi nitatuma. Udescribe venye nakaa, I will send. Uambie, unajua mimi naweza kuwa nasema alafu watu wanasema mimi ni uongo. She wants to try me. I will try you, idiot. Don't try me. Mamangu mchawi, mamangu mchawi. Hata watu wenye tunatoka nao kwa village mzima wanaweza sema I come from the most Christian family ever. Cohen, mamako malaya. Hajapata mwana, kila mwanaume mwenye anamdate anakufa. Mimi na mamangu, mamako na mamangu ni nani mchawi? Mamako akidate na kila mtu anakufa. Bado uko miaka 40 hana mtu. Your mother is the age of the person that you are dating right now. Ni age mates. Sasa wewe na mamako ni watu wa gani ndio wachawi? Umejaribu kuroga kila mtu kwa hii platform. Eti uko na nyota. Wewe na Baba Talisha mlikuwa mnaenda kwa waganga. And I know that by fact. Na I'm very sure wewe na Baba Talisha ndio mlitoa Mama Talisha. Ndio mlimtoa kafara. I know that by fact. Kwa sababu nyinyi wote mlikuwa mnaenda kwa mganga mmoja. I know you guys. I know you guys. Tumie Omondi. Omondi akuja hapa nimtumie. Omondi wacha akuja hapa.
Wacha nipandishe Peshi hapa. Peshi kwanza ananielewa vizuri. Omondi akuja hapa nitamtumia hata Peshi.
Akona nguvu ya kutajataja masisters wangu live. Ambia mama yake apanue kuma dinye vizuri azae masisters kama wangu.
Peshi nikutumia, Peshi nikutumia Peshi nikutumia utuambie venye nakaa.
Takataka mbwa.
Ni ya nani?
Ah, usitume babe.
Wewe kama unaulizia maswali hapana, siwezi kutumia. Mtu anaulizia maswali siwezi mtumia. I want somebody mwenye anakuja anasema send it, I will describe it for the people. Huyu na yeye achielewe.
But bibi yako anakukataza.
Wewe focus na mambo yako.
Babe, usitume hiyo kuma.
Nitatumia mtu hapa describe nayo nitatuma.
Waache.
Nitatuma vizuri sana.
Waache.
Nitatuma screenshot. Lazima nitume screenshot ikuwe described kwa sababu mimi nikidescribe watu wanafikiria nadanganya. Lazima mtu mwingine akuja tu describe pia tuone kama
We describe wenye wanafikiria unadanganya wafikirie.
Lazima itakuwa na there is nothing that is going to happen.
Amesema mimi napaka mkorogo. Na paka mkorogo unasafisha viraka za mkundu.
Hiyo kuma lazima itaonekana, lazima watu wajue description.
Si kama yako iko na vilema, sijui kama ni uchafu ama ni viraka. Osha vizuri.
I don't give a fuck, man. I do not give a fuck. You try me, you insult my wife, you insult my mother, I will deal with you.
Babe, usitume.
Siwezi tuma hapa lakini lazima mtu ata describe hii nayo.
Baby?
By fire by force.
Ah, baby hapana.
Mtu atapata tu, lazima mtu a describe. Venye inakaa.
Usitume.
Kwani ni kesho?
Amesema ulimscreen recordia ukimwonyesha kuma yangu.
Ni sawa nilimuonyesha kuma yako yenye ni safi sana yenye hata anaweza ramba.
Ukiongea kwa simu.
Sawa na yeye sasa na mimi nitamscreenia akinionyesha kuma yake. So kuna shida gani hapo? Si amesema nilimuonyesha kuma yako. Na yeye sasa mimi nitamscreenia akinionyesha kuma yake. Kuna shida gani hapo? Is draw for draw. Kuna shida hapo?
Ah, waeke kuma zionekane. Kwani kuma zitaonekana lini?
Mimi najua kuma ya bibi yangu is top notch, top notch.
Simuweke. Ah.
Sionyeshane. Kwanza nilimwonyesha ingine hapo tukikulana vizuri sana. Akanyonga nayo. Sionyeshane. I love it. Aonyeshane vizuri sana. Alafu tuonyeshane yake tuone. Hey. Omondi tunatumia Omondi kama amekufa akiwa kwa sanduku. Anafaa kuenda kusikwa hela. Ndio tunamtumia. Tumutoe kwa sanduku tukuje kumleta hapa tumtumie. Msiambie, msiniandikie mtu mwenye hayuko hapa guys. Siwezi enda nitoe Omondi kwa sanduku nikuje kumtumia nini?
Kila umebeba ufala.
Akuja hapa.
Hao wenye wanakuja kukuni hapa kuniandikia macaption za ujinga. Wanafikiria mimi ni ndwanzi na kaanga tu kwa nyumba kupanua mkundu hapa.
Akuje hiyo yenye anasema nilimuonyesha na mboro yangu ilikuwa hapo. Akuja hapa vizuri. Na yeye akuja tuonyeshe. Na mimi alafu nionyeshane ndio alafu tuone. Who is going to be ashamed of what?
Makuma zimeandikwa ngapi hapa zinaonekana in inatuogopi.
Akuje, si akuja aonyeshane idiot. Si akuja hapa aonyeshane. Unaona venye ameonyeshana, wacha nikuonyeshe. Baby, wacha nikwambie. Venye niko sure Cohen, mimi najua Cohen vizuri. Niko sure ameonyeshana kwa Steve Nice, ameonyeshana na marafiki zangu wa karibu. Na mimi nitaonyeshana kwa marafiki zangu wa karibu. Lakini si huyu Pesh, cause huyu Pesh ni nyoka pia yeye. Wacha nimtoe hapa.
Ananiita kuma kikapu.
Aenda afae.
Kuma yake imeoza.
Yenye imeoza afadhali kuma yako na yako hata tuiweke hata kipofu anaweza sema.
Mpaka hizi zinapita hapo akinyongesha bwana yangu. Kuma imeoza, hizi zinapita. Eli mimi niko na kikapu yenye inaweza angalika na kunusika.
Hey.
Yako imeoza.
Yako imeoza, unafaa uende mochari.
Oza.
Unafaa kukua mochari, hufai kutembea mbele ya watu. You are dead on arrival. Mimi nataka watu wenye ni watu, sitaki watu kama Pesho wenye wachielewi wako mbele wala nyuma wanaongea kama ni kama wameshikwa makwapa. Hey, I want people who know what they are doing. When I see somebody who knows what they are doing, nitamtumia hiyo kuma. Hey. Siwezi tumia mtu wenye amekufa huku, idiota. Guys, na mimi by the way ni venye tu bibi yangu ameniambia. Mimi I would yeah, me I don't fear anything.
Babe, acha kushikashika hiyo simu please.
Nitamfanya vibaya. Nitamfanya vibaya kwa siku hapa na niangalie hivi.
Please I beg baby. Stop.
Nitamfanya vibaya mimi. Hey. Mtaandikwa pia. Mimi kwanza nataka tuandike. Aniandike kwanza mimi idiot. Hey, Cohen mimi. Hey, you try me my dear idiot. Me I like to be kwanza diki yangu nataka ikuwe advertised. Hey. Haya. Tuma nitume na natumia mamako. Tuma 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 mnaandika tuma na hakuna mtu wa kutumiwa hapa. Hai. Hey. Cohen si akuja hapa nionyeshane yake venye inakaa utashangaa, utakufa. Idiot. Takataka ya municipal. Nitawatumia ingine hata nikimuweka mboro mpaka namweka ndani ya mdomo na mkunia huko ndani. Idiot. Sasa ni mtu wa kuniambia. Hey, mnuka mkundu.
Mtu mwenye nilikuwa naosha kuma ndio nidinya kwa sababu ananuka kama skunk.
Kuma ya uvundo.
Hey. Hi.
Kuma inatoka.
Hell no. That can never even be here. Idiota. Idiota. Idiota, you can never. You can never be me. No matter what, it would never be me. Hai. Nirudiana na takataka kama hiyo. Mnuka mkundu left, right and center.
Kuma inanuka.
Mtu unanuka kila mahali. Hauna mbele wala nyuma. Sura mbaya. Na hiyo sura mbaya lazima mtu hapa mmoja wa TikTok yaone. Hiyo nao is by fire by force. Lazima mtu ataona hata bibi yangu anipige picha hivi.
Ameweka yako. Nyi mkiona ameweka yangu hivi mniambie. Hata babe usiweke, mi ndio naiding naiweka.
Aweke vizuri alafu nikiweka
Kuma mbaya.
Yake tutaweka hapa, itakuwa public, hiyo itakuwa public holiday. Itakuwa public holiday.
Kuma ya uvundo inanuka.
Itakuwa public holiday, guys. It will be public holiday. Let them try it. Let them try it.
Eh, acha ni confirm.
It will be public holiday. Itafungwa. Itakuwa ni holiday Kenya.
Nitajua kukutoa uvundo kwa kuma takataka.
Eh? Tumeanikwa.
Ngoja.
Acha tuone tumeanikwa nini. Yeah. Do you know here? What the fuck? Hmm? What the fuck? Wewe umeona kuma ya maajabu kweli? Ndugu yangu. Umeona kuma ya maajabu kwa hii dunia? Hey, try me then you will find out. Utaiona kuma ya maajabu. Utashangaa. You will be
Babe, usionyeshane, ajaonyeshana.
Eh, sionyeshane. Hmm? Sionyeshane amuhiga guys, muambie mwende huko mchocha, mwambie nimeonyeshana yaka aonyeshane. I want to see that. I want to have a reason why to do what I want to do. Hmm? Mwambie aende huko kama yeye ni mwanamke na huyo takataka yake local pilot. Kama yeye ni mwanamke na nusu, let her try. Hmm? Eti umeanikwa. Mwambie afanye hivyo. Me I can even naweza wapea hata kionjo. Mi naweza wapea hata kionjo bana. I don't fear anything. Me, I know my wife, she's clean and out. Mimi hata we are trying to do pornography. Tunafaa hata kuanza kuact hapa pornography. Unatuambia nini? Sisi wenye tumechukubali. My wife has the best banana you will ever see. The best banana you will ever see. She has the best. I can lick it all day night. I love it. It's the best of the best. Premium, clean, tight and nice and yummy.
Mwambieni aanike.
Eh?
Ndio nilete hapa.
Sasa yeye hata anike. Hai.
Viraka, sijui kama ni viraka ama ni uchafu imekaa ya black huko ndani ndani.
Haya. Yeah. Uliona watu hujaona anything? Yeah. Aki mimi munani what
Babe, tuma hapa. Nitumie ingine.
Munani waste time bana.
Nitumie ingine.
Munani waste time bana. Yeah, mtaona maajabu. Munani waste time.
Babe. Babe, usianike.
Siwezi anika, mnani waste time. Hii ni sijui ni makwaba yangu ama ni nini? Siwezi anika, lakini hizo ni mchelezi ya mtu. Hiyo ni mchelezi ya mtu. Unaona hiyo mchelezi? Hiyo ni mchelezi ya mtu. Hatutaki kujua kama ni ya makwaba ni wapi.
Ni hivyo.
Eh, hiyo ni mchelezi ya mtu.
Hivyo.
Try me baby girl.
Mwambie alete.
Ha? Mimi ni captain.
Akona za kitambo, niko na za sasa hivi.
Idiot. Ha? Na sisi hatuongelee kitu ya 2 months, 3 months, tunaongelea ya 1 month ago. Akibanua kuma kwangu. 1 month ago akibanua kuma kwangu. He, ndio tujue nani anapanulia mwingine kuma hapa. Ha, Cohen, umeseeka, bwanako ameseeka, watu wa kwenu wameseeka, bibi mamaka ameseeka, watu wa kwenu kwa village hamtakiwi hapa, mamaka anafaa kufukuzwa. In fact, usipomtoa by 2027 watu wanaweza hata mchoma. She's a bad omen to the village. You are also a bad omen. Oscar Whiskey, my sister, leo nimekupaa hapa nikikupandisha watu wataona wewe unaniteteanga.
Bado babe, anasema move on. Move on na ni yeye ameleta, amekuja hapa kukimbia kukunyongesha takataka.
Move on na wewe ndio unanipanulia mkundu. Ni move on na wewe ndio unanionyesha kuma ya maajabu.
Unapanulia bwana yangu miguu unakuja kumwambia move on. We move on.
Move on na wewe ndio unaonyesha kuma ya maajabu.
Move on.
Where should I move on to?
Babe, ni hivyo, achana na hiyo video please baby.
Yeah. No, siwezi onyesha.
Move on.
Na move on kwenda wapi na wewe ndio unaonyesha kuma ya maajabu?
Baby please.
Eh? Hey! Tofi yako. He? Mungu wangu. Njuli Ncheke. Steve Nice, can you confirm kama bibi yako hana hapa, hana michelezi ingine ya maajabu? Can you confirm and tell us?
Wapi tuonyeshe ndio confirm leo usiku.
Ebu can you confirm kuma ya bibi yako kama ijabanuka?
Tuonyeshe baby.
Confirm kama bibi yako anuke makwapa. Can you confirm that? Ukuje utuambie hapa. Can you confirm? Idiot. DNA ya nini nafanya?
Yaani mtu mimi sijamtukana, mimi sijamwambia kitu yoyote, ako hapo kusema eti Na mkorogo, mkorogo nimepaka mkundu na glow.
Lakini mtoto si makosa, guys. Mimi siwezi sema Siwezi sema mtoto wangu ni makosa.
Mkundu una shine na una viraka kama
Makosa yenye nilifanya ni kupea mtoto wangu. Babe, umepewa tena Rumila uko Turumila.
Nani amepewa restriction?
Mbona wanakupea?
Mimi.
Eh.
Mimi.
Eh.
Oh. Acha nikuje.
Guys, makosa mtoto wangu si makosa, guys. Mimi siwezi sema mtoto wangu ni makosa. Makosa yenye nilifanya ni kudate halawala. Nilipea malaya mimba. But sasa mtoto amesaliwa, huwezi kataa mtoto. Siwezi ita mtoto wangu wa a mistake. That I will never do. Right now, I don't want anything to do with anybody. DNA wewe ndio ufanyiwe mamako, ujue mamako na babako ni nani. Mimi usiniletee hizo ujinga, sijui DNA sijui nini. Hizo ni ujinga zenu zenye mnafanyia. Mimi si kama wewe. Mimi wewe guys, I am not here to mtoto si wangu basi, sawa, si wangu. Si mchukue. Mmeona nikipigania mtoto. Kwani makende yangu imeacha kutoa watoto sasa mkuje kuniambia hapa? Si wangu, nimewaambia ni wangu. Nimewaambia ni wangu. Mmesikia nikisema nataka mtoto, si mumchukue. Idiota. Hey, mnakuja kuniletea nini hizi? Si wangu, simtaki. Si wangu, mimi nimekuambia ni wangu. I don't want anything to do with that kid. Simuchukue basi. Mufurahie. Like seriously? Hey. Mnaambia nani sasa? Like seriously, mko si wako nini sasa? Si mumchukue. I don't give a damn. I'm already making kids. Kuna mtoto mwenye anazaliwa in the next few months. I don't give a fuck about that. Up Sandra. Sandra ako wapi ni mwapi? Sandra ako wapi ni mwapi? Sandra si ni mtu wa Cohen na bwanake. Anakuja kumwapo hapa wapi sasa? Mniambie watu wenye wanakujanga kwa live yangu, guys. Yeah? Sasa akiwa ni wangu si wangu inawahusu nini? Me I don't give a fuck. Kama ni wenu mchukue. Umesikia mimi nikididia mtoto? Si wangu ni sawa, si wangu. I don't give a damn. Go, mchukue. Mchukue, si ni wenu. Idiota. Eti mimi unakuja kuniambia eti si wangu. My wife is pregnant and I have other three kids that are very alive and normal and breathing. My firstborn is almost 12 years old, idiots. Sasa wewe ndio unakuja kuniambia juu ya watoto. Eh? Hey, moderators, they read these idiots. Mimi msiniletee wajinga hapa waanze kufikiria they can come here and speak their stupid minds. Babe, hebu ni addie moderators huku. I need more moderators wenye wanachelewa. Guys, if you want to be my moderator, Doris, I don't know what you are doing by the way. You are my moderator na nakuona hapa. Doris, I've not seen you even block one person. Sari, I've not even seen you block even one single person. You cannot say you are my moderator and then I'm moderating my life for myself. It's either you are not my moderator and I will, if I take you out to be my moderator today, you will never be my moderator again. I'm not going to have moderators who are just looking at me. If you are my enemy, then be my enemy. Nijue wewe you are my enemy moderator. Best Musau, you are not moderating anything. I don't need to have you as my moderator. You can go fuck your husband. Idiot. Get out of me. Like, I don't want moderators who cannot moderate anything. They are just here looking at me. Idiots.
Mi siwezi weka moderator, baby.
Let me take all those moderators out. I will put people I know can moderate for me. These idiots who are here, just taking space. They're not blocking anybody. They're not doing anything. Then they think they can be my moderators. You're not going to. I will even block you. Not even take you out of your moderator. I will even block you. I don't need you in my life. Idiots. Remove, block, confirm. Because you are more than an enemy. You cannot be my moderator here and then I'm reading nonsense. And you are here sitting here, umekalisha makende. And you are my moderator. You go fuck yourself. Go fuck yourself with whoever you fuck yourself with. Idiot. Huh? I want moderators who actually function. Mimi siwezi tusiwa. Mimi hata matusi moja hivi inanifanya nakuwa mwendawazimu. Mimi si mtu wa kutusiwa hapa kwanza when I'm saying the truth. Huh? Unaona kama itakaye imesema proc na amesema block na amesema block. You delete that idiot and you confirm because we don't this is a, we are not here looking for famous fame. We got famous long time ago. Cohen, Cohen, try me, I try you. Idiot. Mama yako ni malaya. Mesema mama yangu ni mchawi.
Alafu mamangu ni wewe, mamangu hajai kuambia uchukue picha zangu mahali uende kuturoga. You are the mamako ndio mchawi wa kwanza. Nilishangaa sana nikiambiwa eti unachukua picha zangu uende kuniroga. And Nancy can be my witness. Kama si uchawi ulichukulia Nancy ukamroga, hakuna venye Nancy angekufungulia miguu murambe kuma. Hakuna venye Nancy angekufungulia miguu murambe kuma. The only reason Nancy alifungua miguu kwa mramba kuma ni kwa sababu ulikuwa umemroga. Ulikuwa umemchukulia akili. Hiyo I cannot give you the same. Unataka nikupe hivyo bibi yangu akufungulie kuma uanze kumramba? Not my bibi, unaweza fungulia kwa ni akurambe. Unaweza fungulia kwa ni akurambe.
Na mtu msafi naweza, kwa sababu unajua kuna midomo ambayo inaweza kukulamba upatwe na magonjwa ambayo huelewi.
Nimekuuliza swali na wewe unachielezea mambo mengi. Unaweza fungulia miguu kwa ni akurambe. Wachana na mambo mengi.
Pia atanipea magonjwa, siwezi. Ajue kuosha kuma yake kwanza.
Idiota. Sasa huyo ndio anakuja kutuambia hapa that is, eh? Eh? Acha ni unblock nani Pesh. Pesh, Pesh, unajua mimi nisichachua mahali umekuwa. You have been talking bad. Unakuja hapa na kupandisha as my friend. Sijui mahali huko unaanza kuniulizia maswali. You are questioning me when I'm fighting. In the middle of fighting, Pesh. Si mimi ni mbaya. Wewe ndio mbaya. Wewe ndio mbaya Pesh, si mimi. I'm in the middle of a fight, I'm fighting. Instead of coming and either support or keep quiet venye Cindy alikuwa amenyamaza, you start to question me. I don't like to be questioned in the middle of a fight. In the middle of a fight, I need an ally or I need somebody who will come up here and try show solidarity na nyamanze. Sasa huyu hebu mu unblock Pesh guys. Unblock Pesh. Maybe unblock Pesh for me. Unblock Pesh ameomba msamaha, amesema hakuwa na roho mbaya. Mimi ndio nime overreact. Unblock Pesh. Na chai itaendelea guys mpaka saa 7 usiku na mimi Pretty, Chucky, Doris, Starboy, block everybody who speaks nonsense about me. Bunny, get rid of everybody. Na muweke moderators wengine.
Sioni Pesh. Acha nimwangalia kwa account direct.
Musearch direct na account alafu muunblock huko. Ingia na account yangu ya simu yako alafu muunblock huko. Guys, mimi nakuanga mpore until umenichokoza. Kwanza siku hizi mimi nakuanga pastor. Me I'm a pastor. Naombeanga watu hapa, I preach for people. I give the word of God. But when you keep stepping over me over and over and over, then I lose patience, then I become an animal. And when I become an animal, Babe, mute. I don't want to hear your shenanigans. Guys, evil. So, evil ninaendanga guys. Si ati mimi ndio mbaya guys. Mimi ni pastor. I've been ordained to be a pastor. Mora mambo. Nataka kukanyaga mtu. Mora. Hebu dropishe hiyo takataka. Mtu unapanda huku juu unakuja kunukisha makwapa huku. Idiot. Unakuja kupanda huku juu kumute. Una mute hapa kwa matanga. Mimi ni pastor. Sasa Sandra nimtoe kwa kundu yangu ama kwa makopa yangu guys. Mimi I cannot pandisha watu wenye wako hapa. Sandra ako probably kwa live yake na mimi mnaniambia nitoe sijui wapi nimtoe wapi. But then nimekuwa kigugumizi. Mmenifanya hata nimekuwa kigugumizi. Siku hizi naongea na kigugumizi. Sandra nimtoe wapi guys? Najua mnapenda Sandra, nimtoe wapi? Natoa wapi Sandra? Mnasema up Sandra. Ako hapa, ako wapi? Sasa nimtoe, acha comment nimuone, atatuma request. Ninaangalia kwa request, hakuna mtu anaitwa Sandra kwa request. Nobody is called Sandra kwa request. Ni hivi nimeangalia request yote, hakuna mtu anaitwa Sandra. Ako wapi? Ametuma flower. Ametuma nini ndio nimuone? Eh? Ametuma wapi flower nimuone? Mpaka nimekuwa furufuru ako wapi? Si mtu a comment hapa matume flowers ndio nimuone. Siwezi toa watu kwa mkundu yangu ama kwa matako ama kwa nini niwapandishe huku guys. Somebody has to come here either atume flowers ama aseme up me. Then moderators wangu wamuone wampandishe. Star symbol.
Baby, mbona umejaa ngori unaongea na nani? Kuna mtu amenitusi hapo nje. Wewe ndio unafaa kufanya scanning uniambie kama kuna mtu ananitusi. Kuna mahali natusiwa? Kuna mahali natusiwa babe?
Baby, matakataka hii. So kama si, si wewe wanasema we si baba ya mtoto.
Kama
Kama we si baba ya mtoto, mbona akuitishe pesa ya kununulia mtoto nguo kama si umalaya?
So mimi
Basi anapiga umalaya mpaka na mtoto wake. Ah.
Sasa mimi nimemwambia mimi ni baba ya mtoto, nimemwambia nataka kuwa baba ya mtoto. Si kama mtoto si wangu, si ni sawa basi si wangu. I move on. Mbona anasema, mbona why is it even a topic mtoto ni wangu kama si wangu? Kama si wangu si sawa, aende nayo. Mimi nitakuja baadaye kufuatilia hiyo mambo. Eh? Si afuatilie hivyo, si achane na mimi basi, afocus na huyo mtoto wake na mtafutie babake. Takataka, wacha niwaambie ukweli, mimi hata sitaki kupeperesha watu. Mimi ndio nilikudinya nikakuweka dick mpaka kwa mkundu mpaka kwa kuma, nikakuamwagiria nikakuweka hiyo mtoto. Huyo mtoto ni wangu, anafanana na mimi, ni wangu na ni wangu na ni wangu na ni wangu. There is nothing you can do about it by the way. Mimi siwezi kataa mtoto wangu. So move on. Move on. Huyo hawezi kuwa wa Steve Kinuthia. Hawezi kuwa wa Kinuthia. Huyo hawezi kuwa Steve Kinuthia. Huyo ni wa captain. Na anafanana na captain na ako na tabia kama za captain na atakutusi venye captain anakutusi. Huyo mtoto atakutusi venye mimi nakutusi, venye babaka anakutusi, huyo ndio hivyo mtoto atakutusi pia. Because he will never tolerate your nonsense because you ni mtoto wa babake. Huyo si wa Kinuthia. Huyo si wa Kinuthia. Huyo ni mtoto wa captain. Nianze kujifanya hapo mtoto si wangu. That's my son, is will be my son today, tomorrow and forever. Na I don't need to claim, sipai kupigana. Kama umedanganya Steve Nice eti ni mtoto ni wake, endelea kufurahia hivyo, ajue ni wake, ni sawa, mimi sina shida. I'm still manufacturing more kids. I'm in the industry of manufacturing. My job is to manufacture kids. Huyo hata kwa wa mwanzo, wa mwisho, wa kesho, wa kesho kutwa. Tutakuwa na watoto wengine wazuri warembo kuliko huyo. Huyo atakuwa ni reject at the end of the day. But ni wangu, tutamkubali tu hivyo hivyo. Hey, mimi ni captain, ni mdinyi na dinya, na kazi yangu ni kusarisha. Nilikudinya, hata mamako ukitaka nikumsarishe, nitaambia bibi yangu anipee ruhusa, niweke kondomu huko, alafu nipachue mali sperms zinaweza toka, nimdinye akusalie brother yake mwingine. Idiot. Matakataka. Na kama Steve Nice ameshinda kukudinya ushike mimba, unaweza kuja nikudinye, lakini sasa hiyo imeseeka na inanuka. Hiyo ufundo bibi yangu hawezi nikubalia. So lazima niende ninyonge nikuweke kwa chupa alafu ukuje uchingishe chupa. Idiot. Ha, takataka. Ulikuwa umeitwa tasa, nikakuja nikakutolea utasa. Very fertile man. Mudinyi wa dunia, nilikudinya vibaya sana. Alafu nilikuwa na kudharau kwanza wewe, nilikuwa hata nakugonga kofi na kusema wewe takataka idiot. Nilikuwa nakuitanga idiot kwa sababu you were an idiot. Nikafupi, matako iko round kama sturi ya paa. I didn't like you. You never even turned me on in even second. Imagine kudinya mbirikimo na uko na Gataga na uko na Sabrina. Watu hata unaweza dinya huyo mtu. Utakuwa na time ya kumdinya. Alafu kinembe inanuka to say the least. Huyo dem nikianza kufikiria kwenda kumdinya, lazima nitengeneze paketi ya maji ya Omo. Kwanza nilikuwa namuosha na Omo kwa sababu hizi Sabrina zingine hata sikuwa namtoa ufundo. Lazima nitayarishe kikapu ya Omo, nimwamshe asubuhi, nimfungue miguu, nimuoshe. Sikataka alikuja hapa akasema. Alikataka alisema yes, nilikuwa nawaosha, lakini mtu mwenye nilikuwa naosha ni nilikuwa naosha mbirikimo. So sometimes nikitaka ku mbirikimo asisikie vibaya, pia yeye namuosha kwa uongo tu, ila tu ndio na yeye achue, lakini nilikuwa namwambia baby wao unuki. Na alikuja akawaambia hapa, it's no, it's in public domain. It's in public domain. Nilikuwa namuosha na Omo kwa sababu ufundo unadinya mtu ananuka kama nini, umeona kama mnyama mwenye amekufa ameoza. Like he stinks like a yani, what the fuck man, I don't want to hear those kind of memories. I don't want to remember that kind of memories. They were dramatizing. They were dramatizing. Ndio sasa nakuja tena, hey, idiota.
Sasa unafikiria eti mimi I'm going to come here and fight for my baby. My baby is mine. You can call them the baby whatever. Sasa mtoto wako unasema ni mtoto wako na umemwacha Nairobi sasa hii. Anaweza kuwa na dinya na wao wasichana umemwachia Nairobi. Mtoto mwenye uchui hata mahali yako kama anapumua ama amekufa. Ni unaongelea hapa, idiots. And the blessings for the kid come from the father. You are just a carrier. You only just carry the baby in your stomach. You mean nothing. You are a nobody. I'm the giver of life. I'm the giver of life. I gave you life. When tasa, when tasa kwanza. Si mudinyane na Steve Nice mtengenezee mtoto mwingine ndio mkuje mnilingie. Huyo mwingine wewe mtaleta hapa ndio mtuambie mwenye mnampenda. Wangu anapendwa na babake, idiot. Na babake ni tajiri kuliko matajiri wote dunia mzima. Mtoto wangu si nani ametoa comment section, guys? Comment section ameenda wapi? Kuna mtu ametoa comment section hapa? In my life mtu anatoa comment section. My besties. Anatoa my besties wangu. Ni moderators ngani wamekuwa mchinga, guys? Mkanyaga huyu moderator. Ama mimi ndio, oh, karibu nishangae mtu anatoa my friends hapa. My hey. We. Mtu asijaribu kuguza comment section. Guza kila mtu lakini usiguze comment section. Hey. These are my people. They know where the channel I've gone through. These are my friends. Huko kwingine wanaenda wanaitwa maduansi. Kwangu wanaheshimiwa. These are my people. They are my number one followers. They love me kwa sababu wanajua Captain hasemangi uongo. Na mimi mtoto wangu siwezi mkataa. Hata kama wakati sometimes nasikianga vibaya. Siwezi kataa mtoto wangu. My kid is my kid. My kid is my kid. Eti sente weka account. Mimi ni captain aweka account private juu ya nini? Juu ya takataka gani? Mimi niweka account, yeye ndiye anafaa kuweka account private kwa sababu nikiambia watu wangu waende wamripoti hiyo account yake ndio itaenda. Mimi niweka account private. Go deal with that motherfucker. Do I fear idiots like him, hiyo takataka? Wewe, yeye ndiye aweka account yake private. Yeye ndiye aweka, mimi I will never put my account on private because of an idiot like Hannahbenta. Hannahbenta, wewe ni kuma malaya, mtinywa mkundu, unanuka makwapa, unanuka mkundu, unanuka kuma, na kuma yako ni sura mbaya sana kuliko kila kitu. Sasa ndio TikTok ni broke vizuri. Idiota. You huwezi ni wewe, you cannot intimidate me. Wewe si rika yangu. Wewe ni mkubwa wangu, you are older than me.
Kuja mnunue Lumira.
Babe, niambie.
Tamkuja salon.
Sawa. Tumeachana na huyo. Lakini vitu zingine mnanipea pressure. Lakini conversation pia mnanichocha niweka account private. Juu ya Cohen. Cohen eti ameambia timu yako wakuja waniripoti. Mimi ni team captain, enda record Cohen. Cohen ametushinda hii TikTok. Ametushinda hii TikTok. Naona venye watu wangu wanatuma love emojis guys. Cohen ametushinda hii TikTok. Cohen, hata Steve Nice was better bila Cohen. Sasa ameshikana na Cohen ni vita 24/7. Cohen is the problem, guys. Cohen is, na hiyo Cohen, imagine mtu alimuita Cohen, si mimi. Mimi nilimuita Mbirikimo. Mtu mwenye alimuita Cohen ni rafiki yake wa karibu anaitwa Gitaiga. Gitaiga alisema huyu lazima aitwe Cohen. Ameitwa Matinyami. Si mimi nilimuita Cohen, guys. Hiyo ni Gitaiga. Mkikuyu mwenzake, rafiki yake wa karibu, wanacheza na yeye tap tap. Alimuita Cohen. Na ameitwa majina mingi ya ajabu. So msikuja kusema ni mimi. This guy, this lady is, she's evil. She's a good liar. She knows how to put a show. She always wants to look good. Mimi Captain, I don't want to look good. Sasa hivi tunaanza kupigana, tunapigana vita ya mtoto, eti mtoto si wako, si mtoto ni wa nani? Idiot. Akinipanulia mkundu hapa, si mlikuwa hapa akinipanulia mkundu guys, ama mko hapa? Akipanua mkundu na kuma nikimdinya. Hiyo time alikuwa anatusi akiwaambia mkimwambia utaachwa tu. Alikuwa anawaambia muende mjidinye kwa mkono. Alikuwa anatusi Peter Kioi, Peter Kioi akimwambia utaachwa, alikuwa anawatusi venye anawatusi sahi. Si aliachwa. Na alizaa mtoto. Na mimba ni yangu, mimi ndio nilimdinya akadinywa akapata hiyo mimba. Sasa kama anataka kushika mimba ya Rocco Pilot, ashike mimba. Hiyo matusi tumezoea, alikuwa venye anawatusi sahi ndio aliwatusi akiwa na mimba yangu. Venye anawatusi sahi ndio venye anawatusi sahi ndio venye anawatusi sahi ndio ni kupromote wanaume. Hey.
Kwanza wamepatana na attention seeker. Local pilot is attention seeker, anapenda attention kama hizi, anapenda vita kama hizi, kwa sababu tukipigana vita kama hizi, who is benefiting hapa? Mwenye ana followers. Local pilot ndio ana followers. Local pilot ndio ana benefit kutoka kwa hizi vita, kwa sababu sasa anapata visibility, mnamfollow, anaonekana, yeye ndiye anafurahia, anatumia coin. Coin ameacha mtoto wake mwenye achanyonya even for 2 months. Mtoto alizaliwa, Coin ako kwa mipira, anarukisha kinembe yenye inanuka, imeosa, ijahil. Ametoka huko anaenda vacations, mtoto ameacha wapi? Takataka yenye inaniambia eti mtoto si wangu, mtoto wangu ameacha wapi? Hii takataka yenye inaniambia mtoto si wangu, mtoto ako wapi? Hata anajua mahali mtoto ako, anakula nini, anafanya nini? Ni malaya, si afanye malaya yake, achane na mimi. Kwa sababu mimi if I take legal action, nichukue huyo mtoto kutoka kwake, atalia quick quick. Mimi si kama yeye. Mimi I'm waiting for the right time. I will attack. Sasa takataka yenye imeacha mtoto wake imejilipia ticket kutoka Nairobi, imeenda kudinywa na shoga, mtu mwenye hawezi mdinya, eh? Ameacha mtoto wake Nairobi akinyonya maziwa ya ng'ombe, amechukua kinembe yenye ijapona, kitovu yenye ijapona, kinembe yenye inanuka, ameenda kujilipia ticket, ameenda kudinywa, ameacha mtoto wake. You don't even care about your kid, then you want to believe that wewe you are somebody who knows anything. Hakuna biashara hii town umefungua, hata biashara ya kuuza suruali. Hauna kazi. Watu wenye wanakupea kazi ni phone store. Phone store tunajua bwana ya phone store na bibi ya phone store ni malaya. Bibi yake anadinyana na wanaume akina nani, na bwanake anadinyana na nyinyi nyote, anawadinya akina Rejo Tuma nyonyote na akina Pansi. Anawadinya. Hiyo ndio biashara, because there is nobody who has a phone store mwenye ako na akili anaweza andika malaya. Kazi yake ni kuandika malaya. Kwa shop yake ni malaya tu ameandika. Nobody mwenye ako na brains na akili anaweza andika malaya kwa shop yake. Ni venye tu mnampea mkuma na bibi yake anapeana kuma huko kwingine, wanaume wanadinya bibi yake na yeye anadinya nyinyi. Hiyo ndio business yenye mko nayo peke yake. Ingine ni ya kuuza mchele. Sasa mtu unauza mchele unaweza kuja kuturingia hapa nini? Idiota. Mtoto wako umemwacha Nairobi, you think you are a better mother than me. Mimi afadhali nimepigania mtoto wangu nikisema yule ni mtoto wangu. Wewe unasema ni wako, umemwachia machokora Nairobi. Uko sahi sijui uko wapi? Hauna mbele wala nyuma. Hujui mtoto anakula nini, analala nini, amefanya nini. Kazi yako ni kupigana na bwanako online 24/7. Ametusi nani, ukuje kukua fire extinguisher. Wewe ni fire extinguisher. Bwanako akianza vita, wewe ndio unakuja kumwagilia maji. Ukuje kutetea bwanako mwenye unaita bwanako. Eh? Kazi yako ni fire extinguisher. Wewe you are a fire extinguisher. Bwanako aanze uchokozi, ukuje kumwagilia. Hiyo ndio kazi yako. You have reduced yourself to be a fire extinguisher. Umekuwa fire extinguisher. Hauna mbele wala nyuma. Bwanako kwa matanga ako huko. Kwa watu wenye anagiftiwa, mara alikuwa kwa bwana ya Chepo, anagifti sijui nani sana. Uko kila mahali. Mara anakuja na kuaibisha akasema wewe you are not the queen of England. Wewe ni takataka ya Kayole. Wewe you are not the queen of England. Wewe unajipendekeza. Mara unajilipia ticket, mara unafanya nini, mara unafanya nini. Mtoto wako umeacha ananyonyesha maziwa ya ng'ombe, wewe maziwa yako unanyonyesha Steve Nice. Steve Nice ndiye amekuwa mtoto wako, ndiye ananyonyesha matiti. Yeye ndiye ananyonya maziwa ya mtoto, ndiye ananyonya huko. Eh? Eh? Unanyonya huko. Eh? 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 Siwa, hivyo ndio nataka kufanya mtoto wangu. Na you think you can scare me away ni kuachie mtoto wangu ndio ukuje kutesa mtoto wangu, ukuje kusema mtoto wangu akue kama wewe. Mtoto wangu hawezi kuwa mbirikimo kama wewe. Mtoto wangu atakuwa mkubwa na atakutusi venye mimi nakutusi, venye babaka anakutusi, na hivyo hivyo ndio atakutusi. Mtoto wangu akikuwa mkubwa atakuwa anakutusi venye babaka anakutusi, kwa sababu wewe ni duanzi, haujielewi, huna mbele. Wanawake wengine wakati wameshikilia watoto wake hivi, they are protecting their kids. Ingekuwa ni mwanamke mwenye anajielewa, angekuwa ameshikilia mtoto wake akikuwa amefungua biashara ya kutuuzia nguo, kutuuzia mavitu karikari hapa Nairobi. Ingekuwa number one shop ni shop ya Mama K ndio iko Nairobi. Wewe unataka kutukunywa na kuenda vacation. Vacation za maduanzi. Wewe biashara hauna. Wewe unataka kutukunywa, umefika vacation, umesahau uko na mtoto Nairobi mwenye alifika 6 months, Unaanza kutuambia uko na mimba, umeshika mimba. Your achievement ni kushika mimba. Mimba ndio achievement yako, Cohen. Cohen, hata mwenye alikulaani. Wengine wakifungua biashara, wewe unataka kutuambia umeshika mimba. Alafu alikuwa anasema ameshika mimba, bwana akasema, "Oh, don't do that. Don't do that. Utashika mimba yangu. Mimi hata sikudinyi, wewe ndio unanidinya. Unasema aje nimeshika mimba yako?" Akaanza kusema, "Ah, ni sawa. I'm not that naive, naweza shika mimba." Idiot, unaibishwa left, right and center, una maisha. You are a loser. You just a fucking loser. Mtoto wako sasa, mtoto wangu eti unaenda kumuita sijui Ken, sijui Cohen. Anaenda kuita mtoto wangu jina sijui Cohen. Sijui Cohen, sijui what. Idiot. My kid is my kid. I'm just waiting. I don't react like a lady. I wait for the right time. Huyo mtoto, I'm keeping files. Si unaona sasa uko mahali huko. Mtoto wangu ako Kenya. When we go to court, we will look at the files and the time you have spent with that kid. Kotini, si hapa TikTok. That kid belongs to me. I can give them a better life than you can. Hauna kazi, hauna financial. Sasa koti itaenda kusimamia mtu mwenye anafanya umalaya? Isimame iseme mtoto akae na mtu mwenye anafanya umalaya ndiye atalisha mtoto? Me, I have a valid job. Mtoto, koti inaangalia inaona mtoto anafaa kukaa na nani, inafaa kukaa na mzazi ambaye ako na kazi inaeleweka and who can give a good life to the kid, because it's not about me and you, it's about the kid. And so for sure, hata TikTokers ambao wameona, you cannot provide for my kid. You depend on men to provide for my kid. Wewe ni malaya, you don't care about my kid. Umemwacha Nairobi, mtoto wa miezi 6 unamwacha Nairobi, unaenda kufanya umalaya. Wewe ni malaya wa kawaida. So there is no way you can win in court. When I take you to court, I will win in daylight. I deserve to be with my son more than you deserve to be with anybody. Unaona sasa napewa restriction. Takataka zenye zinaniripoti, mwende mchieke vidole kwa mkundu, alafu mchieke. Mimi ni captain. Nitaend hii live na nitaanzisha ingine. There is nothing you can do about it. Guys, send me love emojis ndio nimalizie hii takataka nikienda. Send love emojis, hii takataka nimepewa restriction. Send love emojis na mwambie Cohen, when I will come for my kid, you will not be there to support her. It will be a church who will decide. Mwenye ako na akili atafikiria itakuwa ni pilot hiyo local pilot. Hatakuwa ni local pilot ndio anakuwa na side, it will be the church who will stand na atasema who deserve to be with this kid, and it will be me because I'm financially secure. I have a home, I have a house, I have other kids mwenye anaweza grow na wao. Wewe ni malaya, hauna mbele wala nyuma, hata una hata siblings zako, they don't even know you. Wewe ni malaya. Malaya hawezi acha kuwe na mtoto. My son deserves better. My son deserves better. He doesn't deserve you. You are just a deadbeat mom. Ulizaa mtoto, kazi yako ni kuonyesha kinembe hapa TikTok. Kazi yako ni kuonyesha kinembe hapa TikTok. You don't know how to be even a mother. Like your mother didn't know how to be a mother, akatuletea mbirikimo, mchafu, mnuka kuma. My son is not going to be like you, idiot. My son will grow up to insult you the same way I'm insulting you. That's exactly how my son will grow up. Atakuwa mkubwa na atakutusi wewe kwa sababu hauna akili. Hata mimi ningepata mamangu ni kama wewe, ningemtusi tu hivyo hivyo. Idiot. Send love emojis, guys. Send love emojis. Let me appeal this idiocracy. I will appeal this idiocracy that they are sending me that I'm bullying Cohen. Cohen, I'm not bullying you. I'm telling you the truth. I'm telling you the truth. Na mwende mripoti account ya Cohen, guys. Kama uko hapa, enda ripoti account ya Cohen. Venye natuma hao madwanzi wake wakuje kuripoti account yangu. Go report account ya hiyo Steve Nice na Cohen pia. Go report hiyo account yake. Go report it the same way they are reporting my account. Go report it. Go report it. Cohen, hakuna mwanamke hapa mwenye hata hana pesa anaweza acha mtoto wake aende kudinywa, ajilipie ticket ndiye akuje kuambia watu wa comment section eti, "Usiniongeleshe ukiwa Kayole, eti you are typing for me ukiwa kwa bedsitter." Eti anawatusi hivyo, eti mko kwa bedsitter mkimtypia kwa comment section. Then akifika wakati anataka mkuje munitusi, anawaambia mkuje nyinyi mnikuje mniko. Amesema mko kwa bedsitter, msimtusi mkiwa kwa bedsitter. Lakini wakati anataka munitusi ama mripoti account yangu, ndio anawatuma mkuje kuripoti account yangu. Si alisema mko kwa bedsitter? Bwanake akasema nyinyi ni madwanzi. Bwanake akasema nyinyi ni madwanzi, yeye akasema mko kwa bedsitter, msimuongeleshe mko Kayole. Eh? The same idiot is the same people that you guys are defending, then you guys should know peace. You should be serious.
That's not the person to defend. All of us will come together tumkemee kwanza, si kwa sababu eti amefanya makosa, tumkemee kwa sababu damu yake ameacha mtoto mwenye amezaliwa December, hajafika hata 7 months, unamwacha ache Nairobi na watu wenye hata hawajui. Unaacha mtoto Nairobi akiteseka, akibiwa baridi left right, na mtoto mwenye anafaa kunyonya. Eti you are supporting Arsenal, sijui uko wapi, tunataka watu waone umeenda wapi, sijui you are in a different area code. You think going to a vacation is an achievement, Cohen? Cohen, going to vacation is not an achievement. Vacation is vacation. Vacation is not an achievement. People go to vacation all the time. Vacation is not an achievement, Cohen. Cohen, building a business, taking care of your kid is an achievement. Afadhali ile mara ya anachiuza ameshikilia mtoto wake hivi anasema afadhali nidinyo nilinde mtoto wangu. So however, you don't belong to any kind of women who actually can come and post in front of people. Wewe ni malaya wa kawaida mwenye uchielewi. You are only looking at your own interest. Unaacha mtoto wako Nairobi na malaya kwa nyumba, unakuja kuchukua, unachilipia ticket, unaenda kudinywa Philippines, eti sasa tusikie vibaya. Eti sasa captain atasikia vibaya eti Cohen ameenda Philippines.
Achana na hao bibi matakataka.
No, hizi takataka lazima siambiwe ukweli. Mimi nakwambia if the same way I'm insulting you, the same way my son is going to insult you. Because you deserve to be insulted. You don't deserve to be a mom. Guys, tuma love emojis. Wacha nikachoe baby, endelea kuongelesha watu, wacha nikachoe. Wacha nikachoe. Ongelesha watu baby.
Hi guys. Hello. Mi sitaki kupigana lakini nimechoka like we mi sijaongelea mtu najipata eti mi nimeambiwa ni mkorogo. Ni sawa, mi ni mkorogo napaka mpaka kwa mkundu inalamba. Inalamba hivi. Mnunue nguo za Lumira. Hii akaunti niko nayo ni ya Lumira, namba iko kwa bio, mkujie nguo za Lumira, niko na nyingi sana. Time ya kupigana, nimechoka. Kanyaga Gido, mi nimemkanyaga ya kutosha, sitaki tena. Aki sitaki. Nimemkanyaga vile ananikanyaganga akidhani mi ni dwanzi.
Baby wanafaa kutusi vizuri, wanafaa kutusi vizuri ndio wakanyage.
Sina akili.
Watakutusi ya kutosha.
Ah, wanitusi tu, nitakuja time yenye nataka. Mi nakujanga time yenye najihisi. Kama leo nilikuwa najihisi we. Mkujie hizi utu tunguo mnunue. Aki mi sitaki mambo. Yaani mi sijakuuliza kitu lakini uko hapo unanipost mi ni mkorogo. Eti acha nizae mtoto atakuja akiwa makaa. Akiwa makaa ni wangu, Mungu amenibariki na hiyo makaa. So mkorogo na paka ni vurugu.
Anatamani akuwe kama wewe lakini hawezi kuwa kama yeye. Ni Nchuri Ncheke ni mzee, ako na michirizi kila mahali, amezeeka, hana maisha. You can never be like my wife Nchuri Ncheke. Cohen, you can never be like my wife. My wife is high class. It's high tech. Huyu ametengenezwa from a different material. Cohen, wewe michirizi yenye uko nayo mpaka kwa mkundu ndani. Na wacha nikwambie, mimi sikuwa napenda kukudinya mkundu by the way, kwa sababu ulikuwa unanuka vibaya sana. Hiyo mkundu yako mimi sioni msichana wao wanakuwa
Bibi, nitakupea mkundu siku moja.
lakini iwezi hata sitaki hata unipee mkundu kwanza.
Unataka?
Yaani iwezi nuka kama ya huyo, kwa sababu unajua kuna mtu anaweza kupea nimepewa mikundu. I used to kudinya even my baby mama mwingine hapo msungu, lakini mkundu iko inanuka hivyo. It used to be very clean. Huyu anataka nimdinye mkundu alafu inanuka like inanuka mafi, like I'm like hukuosha vizuri, eti niliosha bado unasikia, eti ananuzia, eti bado unasikia, namwambia yeye anasikia bado inanuka, kwani fuck man, shit, very unromantic. Idiot. Hani vitu nimepitia hapa, vitu zingine nimepitia vibaya sana.
Wanasema eti vacation ndio inatuuma.
Vacation gani?
Hizo za huko.
Kwenda Philippines. Ndio imetuuma. Ndio imetuuma vibaya sana, tumeumwa sasa hatuwezi bomoa.
Tuko karibu hata kupasuka hivi. Sasa unaumia vacation njia.
Idiot, ndio imetuuma idiot. Ndio ime hey.
Guys, hao ndio wameita mamangu mchawi.
Eh.
Hey.
Hapana guys, ni kina nani walianza mwingine? Walikuanza wewe babe, wakiwa kwa ile live ingine. Wakaanza kusema
Tofia, kwa tofia, kwa tofia. Kwa wacha nikwambie hivi. Hey, hey,
Apin Samir kwani ni Mungu ama ni nani? Leo wamekuanza.
hey, hey.
Mimi wamenianza hata sijui wamenianzia wapi.
Ah, babe, hata Wachana, wachana, wachana. Wacha nikwambie hivi baby. Let me tell you this. Let me tell you this. We are very blessed. We have a good people. Nyumba ya Mungu. Umeharibu. So see, not everybody who is asking, not everybody is saying help, help. You should help. You should help with limits. Na hiyo ndio kitu mimi wacha, if I have to be true, kwa sababu I have to be true so that you guys can learn something from me today. The reason why probably for me I've not been successful in life is because I'm too empathetic, and most of the time I come between God's plans in people's lives. I want to help. I want to solve people's problems. Eh? Mimi nikipatana na mtu nimempenda, nataka kumchenjia life, nimfanyie hii, nimfanyie hii, nimfanyie, naingia kwa mpango ya Mungu. Na Mungu hapendi mtu ambaye, kwa sababu Mungu sasa anaona nikipea captain pesa mingi, si atafikiria yeye sasa kila mtu mwenye amesumbuka kwa hii dunia anaweza enda msaidie, as if kama Mungu angetaka mtu asikuwe mwenda wazimu, asivunjike mkono, asivunjike miguu, angesimamisha hizo vitu zote zisifanyike. Lakini sasa mimi nimepata pesa kidogo na I feel like I want to fix the whole world. Eh? Mtu akikuja anaomba do, mimi nataka nimpe. Sasa mpaka watu wanaacha kuomba Mungu kwa sababu wanajua kuna captain ako na pesa analipo tarehe 15 na analipo tarehe 30, wananingojea mimi ndio wananiomba. Sasa wamesahau to pray to God because they know there's captain who is going to provide. Now they become dependent on you instead of depending on God. Na niliwaambia aje mwanzo, God is a jealous God. God doesn't want competition. God does not want competition. So mimi, I got a revelation not long ago that the reason why I'm not going to be as successful as I want to be is because I keep interrupting God's plans. I'm too empathetic. Eh? I get money instead of helping myself and the people I'm supposed to help. I want to help the whole world and solve the world problem. And you cannot solve world problems. Kwa sababu kama Mungu angetaka mwenda wazimu akuwa hapo, angeacha huyo mtu asikuwe mwenda wazimu, angesimamisha, ako na uwezo. But things happen for a reason. So the moment I will learn to hold back, even when people come to me that need, if I was not the one who was supposed to help you, I should know, like God, everybody has a destiny helper or somebody will help you, but it does not have to be always me. So I have to learn that lesson for myself. And it has been a long one for me to learn. And I'm very sure when I will learn it, when I will learn to say no, when people come knocking, I will learn to tell them, no, I can't, no, I can't, no, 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 no. Then God will open the door for me. So you also find out what is this that is stopping you from getting into God's blessings. What is this that is stopping you from tapping into God's blessings? What are you doing that is interrupting God's plans? Kwa sababu even those people who are givers, Biblia inasema hivi, wakati umejaza kikombe yako, tuseme hii ni chupa yako, ukijaza ikijaa mpaka ianze kumwagika, unaona hiyo yenye inamwagika ndio unafaa kupeana. Sasa sisi wengine, Mungu anakujazia kikombe imefika hapa kama mimi, before hata ifika hapa, nimepeana, kikombe inabaki empty. Tena Mungu anajaza, inafika hapa, napeana yote, imebaki empty. You will never get to where you are supposed to be. So until I learn my lesson, I will never, mimi hutaniona nikiwa tajiri. So you have, that's also your sin because we keep interrupting God's plan. So find out also, what are you doing? You know, you might think you might do a good thing, but it's not the right thing to do. Sometimes doing a good thing doesn't mean that it's the right thing to do. So let's all find out. Me, I've become vulnerable to you. I've told you my weakness. Find out also your weakness. What is this that you do that maybe might be stopping you from tapping into God's presence? And when you find that thing, pray to God to give you strength. Kwa sababu mimi mtu akiniomba nimkataze inaniuma. I feel bad. But now I've realized I can't do this by myself. Because I've tried to do it by myself, I always fall back. So now I'm looking up to the God in heaven and I'm asking God, God, ulinitengeneza wewe. I've tried to do this by myself. I can't. Please, God, give me wisdom. Give me your knowledge.
Give me the Holy Spirit to lead me. Give me the courage to say no when I need to say no. And help me to know when I'm supposed to say yes and when I'm supposed to no, because it's hard. You never know. Kwa sababu mimi sometimes nasema nikisema hapana na akufe. Eh? Watu watasema, "Oh, alisema hapana na alikuwa na pesa akakufa." Watakuja so sometimes I fear people, how people are going to look at me. So ndio sometimes mimi hata kama nawahubiria hapa, maybe also I need to not care about macho ya watu. Venye hiyo song ilituambia nisijali macho ya watu na nisijali kuheshimiwa na watu, bali ni focus na mambo ambayo yanatoka wapi? Mbinguni. So we have to pray for each other. Even me, I'm a sinner, you are a sinner, we feel that guilty. Let's pray for each other. Mungu atuonyeshe njia, we do what we need to do. So my brother and my sister, as we finish today, if you have to learn one thing from today, it's not that God doesn't want to praise you. It's not that God doesn't want to take you to another level. It's not that God doesn't want to lift your family. It's not that God doesn't want to give you the blessings you're asking for. It's not that God doesn't want to answer your prayers. Sometimes you have prayed and prayed and prayed and you feel like, why am I even praying anymore? Because I've prayed for 20 years, 30 years. I see other people who are worse than me, sinners than me. They get their blessings, but I'm not getting my blessings. It's because there's something that you need to change. Find out, what do I need to change? Ask God to show you and to have mercy on you and show you or lead you to that thing that you need to change. And when you find one that you need, I know it will be painful. It will make you uncomfortable. Let me tell you this. When you change, when you are starting to change, you will be uncomfortable. And most people don't want to feel uncomfortable. Even me, I don't like being uncomfortable. I like to be in my comfort zone. When I'm in my comfort zone, I'm peaceful. We don't like to be uncomfortable. Human beings, we are people of comfort. So, in that period of uncomfortable, when we are uncomfortable, that's when we grow. That's when we build resilience. That's when we build character. Because as a human being, you have to build character as you grow, as you become big. When you build character, that character makes who you're going to be tomorrow. So let's pray for each other. Mungu atutie nguvu, tujijue, tujitambue mapungufu yetu, tuombeane kama Wakristo, tushikane mikono na tufike ndio tutimize malengo yetu. I hope kuna mtu mmoja hapa, watu wawili. Na Biblia inasema hivi, ukihubiri neno la Mungu, si lazima dunia yote isikie, si kila mtu abadilike, lakini kama kuna mtu mmoja hapa leo ambaye amesikia neno langu na amesikia haya na acha nidharau, aseme captain ni mrefu, sijui captain anatuhubiria akikunywa pombe, sijui captain ni mtu wa TikTok, sijui captain anatusingi watu, sijui captain hatoshi kunihubiria, sijui captain hakuna kitu yenye anaweza niambia. Kama kuna mtu mmoja mwenye ako hapa ameamini leo, I'm praying to you that God will bless you. God will open the doors of heaven for you. God will show you the way. God will lead you so that you can know your weakness, so that you can know where you are going wrong, and that God will open the doors of heaven for you and they will give you what you have been praying for. And you will come here and tell people and give your testimony so that the other people can believe that this can happen also to them. Wewe mwenye umekuwa ukiomba, unataka kazi, hupati kazi. Leo nakuombea Mungu akuonyeshe mahali umeenda vibaya. Mungu akufunze whatever you need to learn, you learn today. Ndio kesho upate kazi. Wewe mwenye hujapata watoto, ujichunguze sana, ujue mahali umekosea. Na ufix whatever you need to fix so that God can bless you with kids. Wewe mwenye umedharauriwa, hujaiheshimiwa, hujaipewa hata microphone uongee mbele ya watu, ujue mahali umeenda vibaya na umwamini Mungu, na wewe leo uheshimiwe na watu wa kwako na watu wa kwenu uheshimiwe. Wewe ambaye umeandamwa na magonjwa, umegonjeka kila siku, Mungu akuonyeshe mahali ulemavu wako uko, mahali unyonge wako uko, fix so that you can get the power of healing, because God is a healer and I believe he can heal you. God is a healer, he can restore your health. You are not gone too far. Wewe mwenye ulikuwa umegive up kwa sababu madaktari wamekuambia uko na cancer, wamekuambia uko na terminal disease, you are looking down. Ni kama kifo yako imetabiriwa. You are looking at your last minutes. You feel like there's nothing can happen. I'm telling you today, God can change your life. God can give you a different life. God can restore your health. Hata hao madaktari watashangaa what happened. Watakupima na watapata kuwa hauna hayo magonjwa tena. But you have to believe.
You have to believe that it can happen. You have to hold it strong. Trust me, there is nothing that can take your life away from you. It's only if you let it go. If only you believe what the doctors are telling you. It's only if you believe what the devil is telling you. But if you hold strong and you hold into what you believe and you focus your eyes and your heart, you turn it towards God, God will do wonders to you. And if you believe this, say amen. If you believe this, say amen. And I proclaim today and I prophesy that most people who have listened to this message today, I can feel it, I can sense it that you believe in the name of Jesus and you have turned your eyes and you have turned your heart towards God. And God is going to change your life for the better. God is going to praise you. God is going to protect you. God is going to break all the chains of the devils, the circles of the devils that have been surrounding you, all the things that have been proclaimed to you, mambo ya wachawi, mambo ya ushirikina ambayo imekushikilia, ambayo huwezi endelea na maisha yako, mambo yote itafunguka na katika jina la Yesu utafanikiwa na mambo yako itatimia. Tumeomba hayo tukiamini katika jina la Yesu Kristo Mwenyezi Mungu. Amen. Tumemaliza. Mungu awabariki na wasidishie mazuri. Tutaonana tena kesho. Amen. Good night guys. I love you. Tutaonana tena kesho.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.